Tuko ndani ya nyumba, tuko ndani ya Obinna Show Live kutoka Obinna TV Studios, na tuko na mzee mzima superstar King Kaka. Hey, mi nilimsikianga tu, nilikuwa namuona kwa magazeti, namsikia kwa radio. Finally leo nimemwona live live for the first time manze. King Kaka, jambo, uko salama?
Nasemaje?
Kwa mara ya kwanza nimekuona live.
Kama CD. Nashukuru.
Na nilisikianga tu dada tu. Sawa sawa, senior.
Hiyo ni yangu.
Karibu.
Asante.
Ya, mi nilikuwa naona King Kaka namusikiliza kwa redio, lakini leo kwa mara yangu ya kwanza kumtizama live ama kuonana naye ana kwa ana kwenye onyesho hili ama onyesho hili ambalo ni Obinna Show Live. Wewe jamaa amedunga ndula ingine outfit. Ha! Hii ni ya wasomi.
Tulia. Tulia za Gikomba hizi ukirauka tu.
Hatini ya Gikomba.
Hujui mashimo za Kikoshi.
Wallahi utanipanga.
Ukirauka na mimi saa 11. Kuna Mama Njeri pale chini ya bridge.
Hii Gikomba. King Kaka, Gikomba ya CBD si ndio?
Gikomba tu pale majengo.
Siamini. Korir, Gikomba.
Mimi najua
Hey. Mengele.
Gikomba asubuhi.
Hatu pia alisema kiatu yake alitoa Gikomba.
5. 5.
Onesu maamini? Nick.
5. Wewe utembeangi. Unajua Gikomba iko wapi?
Watu wanasema eh?
Unajua Gikomba iko wapi?
Lakini sasa nilienda jioni.
Hapo ndo uliharibu.
Watu wanasema King himself, sema ndo kuingia. Zipi ashasema huyo muniwachie. Zipi regesha tu meno nini mate ndani. Zipi mtuachie guest.
Tena.
Salimia King Kaka, hii nyingine mwesheshe kaka, kaka Sungush, ako ndani. Nimependa hiyo suti ya King Kaka. Anuachie tu hiyo kiatu akitoka. Hey.
Gikomba hii 600.
Atuuliza King Kaka kama ako na mtu. Zipi? Po. Unajua tunakuanga na fisi wetu.
Niko na Bwana Yesu.
King Kaka ako na Bwana Yesu asifiwe. King Kaka ako na Bwana Yesu asifiwe. So Zipi, regesha mate ndani. Lawisa anasema sound iko chini.
Gikomba hii 600.
Alan Maraga anasema mzaya ameniua. Alan. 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 Tafadhali. Ni King Kaka. Ni King Kaka alafu mimi ni dapa. Usikue hivyo. Tafanya watu waseme. Okay, sawa sawa. Nasema gas kunianika, hatukuaniki huku. Huku tunakuambia tu kweli, huyu ni King Kaka. Huyu ni King Kaka. Nimependa venye King Kaka ni mhumble. By the way, wacha bosi akuje. For real. Nimekumbuka kitu na sijawahi amini. Wacha bosi akuje nimuulize kama ni King Kaka. Sijaamini. Fortune mkuu, mimi nadai kofia bana. Sasa mtamaliza King. Mnataka King Kaka atoke hapa aje? Hey, jamani. Mnataka mgeni atoke nyinyi? Longo lilo. Si yake nyi. Kofia mshachukua, viatu msha po. Joel Mulma salimia King Kaka. Haya, King Kaka umesalimiwa hapa. Alan Marenga, kumbe mzee ameenda. Amefika. Joseph Njoroge watching live from Eldoret. Asante sana watu wetu Eldoret, mbarikiwe sana. Tunasema asanteni sana kwa kutizama runinga hii ambayo ni runinga ya kipekee ya Obinna Show Live. So wewe tuambie tu uko wapi unatutizama, kama mnatupata loud and clear place kuu, kama kunanyesha ama kumenyesha, mchana mmekuwa na jua, hali ya ardhi imekuwa aje? Wewe sasa tuambie hapa kwenye comment section. Kuna mic inapiga kelele, sound engineer na wako on it, usijali. Gosperian Ombina. Ombina sasa ni nani? Sisi tuko na Obinna, tujui Ombina. Sawa sawa. Ya Tumbili King ni mmoja, Tumbili. Tumbili anasema King ni mmoja na ni King Kaka.
Wow, asante sana. Suit is suiting. Yani suit moi ndege. Suti imepanda ndege. Sawa sawa. Kate Media. Sawa sawa. Nika anashughulikia. Ukikumbusha sana unaweza fanya kalamu ya red itembee. Sawa sawa. Michael Mohanji, kaka tuko on. Ajabu na katuma moto. So King Kaka watu wamemwagika huku. Stanley Shololo, Dapperman kindly consider your fans from Narok. Watu wetu wa Narok tunawapenda. Hasa hasa mimi. Hasa hasa mimi napenda watu wetu wa Narok. Tutakuja huko. Mtuambie Narok ikoaje watu wetu? Jua inawaka ama mvua inanyesha? Watu wa Narok mtuambie hapo. Stacy Mutindi anasema watching live from Sultan Hamud. Asante sana Stacy Mutindi, watu wetu wa majuu, watu wetu wa ugaibuni, wale ambao walisafiri kwenda nchi za nje kwenda kihali ya kazi. Asanteni sana. Najua saa hii unafaa kuwe kazi, lakini umechagua tu, umeona King Kaka ako ndani, ukasema wacha ni stay tuned, niweke earphone na nione kaka mwenyewe. Wewe. Haya, asante sana. Wanasema Narok ni jua tu. Isaac, tumerudi sana. Yeah. Mumerudi? Sawa, katu. Katu. Na Felistas Mutuku watching live from Waithaka, mvua ni mob. Waithaka mvua ni mob. Kevo, kukwenu wenu wapi?
Not huko Kitanga Road.
Kitanga Road. Kulikuwa kunanyesha? Oh.
No, we don't use those names. We use roads.
Oh, kulikuwa kunanyesha ama?
I don't know.
Alright, namna swadakta swadakta Velma na kucheki hapa. Catherine Mutindi Isaac anasema King Kaka ametulia tu pale na mcheki. Joseph Nyongi, amazing job watching live from Mombasa. Watu wetu wa Mombasani jamani. Sabalheri alheri, njoo tule nishatwala. So nikija Mombasa, hiyo ndio salamu nishajua. Felistas Talesoni Mbutu, mwambie King Kaka we usikuwe hivyo. Tumesema mtafanya mgeni atoke hivyo. Sasa ushaomba saa. Po. Venye tu sitaki kusema we ni nani. Kaka ametulia, mbona wamchanganya? Joel Muluma, fundi ni mmoja, atatuambia. Beatrice Karimi ndani, asante sana. Silas Dambaman, valia suti next week. Sasa Dambaman ni nani? Mimi sioni Dambaman. Ndamwambia kuja Silas. Ndamwambia sawa sawa. Simon Moena live from China, tumekuona. Simon Moena uko China. Simon, tuko Obinna Show Live. Umedanganya sana sana, ungesema Kibra, Kileleshwa, Utawala, China. Huh? David Osa, China ni saa ngapi? Okay, sawa. So kama China saa ni Friday, lakini sisi tuko Monday, Obinna Show Live, bas we still have a long way to go. Umedanganya sana. Sawa sawa. Hassan Nanjala anasema TZ we are in waiting for King Kaka. Tumemngoja sana. Awi anasema Regina Wambua, mambo Dapperman, poa sana. Felistas Dapperman, I love your hair. Oh. Hope ni nywele pekee. Ni nywele pekee, ni nywele pekee. Nakuru manze, nakwambia Nakuru pia tuko locked in. Niko hapa na familia yangu tunacheki King Kaka akiwa ndani ya Obinna Show Live manze. Ambia King Kaka napenda ile wimbo yake ya sasa. Wimbo gani? Wimbo gani? Steve Oluoch Nakuru City tuko locked. Asante sana. Kesho by the way nitakuwa Nakuru Pipeline. Kujeni Pipeline. Kujeni Pipeline. Sawa? Haya, sawa sawa. Kuja na bosi SA Emily Agatha Kanikaka. Asante sana Damian Kipchirchir watching live from Kericho. Kericho majani iko, si ndio? Ya pia tutakuja huko tuchukue majani. Sawa sawa. Hassan na Manjala. Hey, niko ndani. Derek Kipto Australia live in. Asante sana Mohamed. Wamama wa ploti tafadhali. Nilisema vizuri, wamama wa ploti. Tukome na mshene. Wamama wa ploti tuachane na mshene. Oh, wewe ndio unajua mtoto wa fulani venye alienda Nairobi kufanya umbochi.
Oh, wewe ndio unajua mtoto wa fulani venye atazeeka bila kuoleka. Oh, wewe ndio unajua mtoto wa fulani venye ametembea dunia mzima na hajaipata bwana. Wamama wa ploti. Isima. Angekuwa mtoto wako anaongelewa hivyo. Haya. Kuna mwenye amesema mahali. Dapaman, ambia King Kaka akitoka hiyo show ni mimi na yeye. Hey, mademu. Angeline Nahoni. Ni sawa, King Kaka amesema nikuambie hivyo na Angeline.
Nimesikia.
Yeah. Angeline, King Kaka amesikia.
Nimesikia.
Majibu ni yake. Atakujibu siku yenye mtakutana na usema, he, mimi nilikuwa nasema hivyo. King Kaka Junior, ambia King Kaka mimi ni ndugu yake. Alinipotelea sana na niko Kisumu. Watu wetu saa ingine mnatuaibishanga bwana.
Mambo ni mingi.
Uko sure? Wewe ndugu ya King Kaka. King Kaka. Haya, nimemwambia mimi bora nishamwambia sawa sawa. Chris Torenzo live from North America.
Yaani mpaka King ashaka kwa location.
King ako kwenye location.
Yaani King ameketi hapa na mujanipanga. Si ungekuwa umeshaanza tu hata interview. Super pigange hizi vitu.
So tulikuwa tunapiga interview.
Ah, so unaniambia ni maswali gani ushauliza? Ndio isikuwe repetition.
Sijauliza huko. Hapana.
Ndio hizo zako labda ziko hapa.
Hapana, unajua huko siwezi vuka mpaka.
No, nasema tu great minds think alike. So probably ushamuuliza swali yenye pia mimi nilikuwa naenda kumuuliza sasa.
So nimemuuliza tu nguo, kiatu.
Oh, sasa ndio hizo maswali tu.
Kikomba hizo.
Lakini amenibeba.
Amekubeba. Aje?
Ati nguo ni ya Gikomba.
Asiwezi kubeba.
Yaani amenidanganya.
Ati nguo ni ya Gikomba.
Ati mbwe, ati anaraukanga saa 11.
Ukirauka tu 5 by 5.
Hiyo ni kamera, uoni? Hii ni kamera moja safi.
Alafu Zipi naye akasema tumwachie King Kaka. So unajuanga Zipi wetu.
Oh wow. Zipi na Boiling Point. Zipi ni fisi wa madem, Boiling Point ni fisi wa Mamorio.
Uliona vitu Boiling Point anafanya TikTok?
Sijaona mimi hata sijui anajiitaje TikTok.
Anavaa wig, anaweka lips, lip gloss
But lip gloss si mbaya.
ya red. Ya red.
Anapaka lip gloss ya red.
Hey, acha nikuonyeshe.
Why are you gay?
Wacha nikuonyeshe Boiling Point.
Boiling Point, why are you gay?
Mpaka nikasema, Boiling Point. Huyu ndio bosi akiona huyu Boiling Point. Alafu anacheza kwa kamera.
And I thought he was the only sane guy we had in this show. Kumbe mafans wetu tu ni kama sisi.
Waya zimekatika zingine ni.
Ona.
Reduce volume jamani. Ah, huyo ni Boiling Point. Boiling Point. Oneni Boiling Point akishuali.
Yeye, huyu ndio Boiling Point.
This is Boiling Point.
Ni cross dress ama?
Yesa ndiye amesema nikusalimie.
We've lost another one.
Yeah.
Yeah, we've lost another one, ladies and gentlemen.
Na sio moja, unaona sasa hivi.
That ship has sailed.
It is a sad way. It's a sad day.
Sad wave. The sad wave has swept another ship.
Yeah. It is yeah. Yeah, another Artemis 2 has just taken off to the moon. Literally. By the end of the month, atakuwa anaenda kwa mwezi.
Noma. Sawa, nimesikia mistari.
Yeah. Umesikia mistari?
Msanii.
Ndio hiyo sasa. The year of the pen.
The year of the pen.
Wait,
Mistari.
Yep.
akaribie.
Kama una pesa unaitwa useless.
You're useless.
Aanze kutumia visodo.
Hiyo ni ngoma yake.
Huku kuwa kwa launch, hawezi jua.
Hauko kwa launch.
Samahani.
Tembeanga na wasee.
Hiyo ni inside line.
Yeah, that's an inside joke.
Si inside joke.
Si wewe ulisema vizuri watu watafute sijui nguo inakaje kidogo kidogo, ndio fundi wangu ni wa charani chini ya mti.
Yeah, the people who didn't. Yeah, we na ungekuja na hii pale.
Au ungefukuzwa.
Pale. Pale hata staff, hata watoto wanafanya pale.
Walikuwa mpiga ma, you know, nini nini.
Mimi kidogo kidogo naona mdosi ashadunda pale amekaa mbele. Fundi wangu ndiye
Mi sikukaa, mi kukaa sikangi, kama kuna mziki.
Huyo alikuwa anakatika.
Mi sikaangi, wacha mabosi wakae.
Alienjoy show.
Mi nimekaa mkujivibe, ati watu wamekaa chini.
Aburu kando.
Wana nod. Kwani tunasikia opera? Oh, watu wamekaa chini. I like his pen game. What the hell? Haukushikanisha half of the thing. Dunda na beat.
Big up, man.
By the way, niko na swali.
Yeah. Yeah.
Sasa hii kiulizo yangu ni imenisumbua sana. Huyu ndiye aliimba Safiri Salama.
Yeah. Ye na wale vijana wawili.
Na Amos and Josh.
Yes.
Hey, hiyo wimbo. Ai, ai, ai.
Ulilia nayo sana.
Imekufanyaje?
Sawa, ni sawa, ni sawa.
It's okay. It's okay. You want a hug? Ndakulima buda.
Ati
Hug tu.
Naa.
Basi hapa.
Ndo agiwe na Katrina huko.
Ai.
Buda strong, strong.
Strong, strong.
Strong Buda.
Pole strong.
Strong my G.
Aya.
Eh?
Strong.
Yangu si strong hivyo.
Pole strong.
But hiyo wimbo iko sawa.
Ni it's an iconic song.
Iko sawa. Safiri salama. Unajua nakuanga soloist, si nilikuambia ile saa mimi ni soloist. Sasa next time ukienda kuimba,
Soloist ni mtu akiimba anaimba peke yake
sasa mi ni upcoming.
ama akiimba ni mtu mmoja anamsikia.
Yo, confuse vocalist na soloist.
Unajua soloist pia inaweza kuwa you have one solo fan.
Sasa ukiimba mstari yako, sasa mi naleta kibwagizo.
Yeah.
Kibwagizo ni nini?
Tutaonana baadaye. Hiyo.
Kibwagizo, hiyo ndio kibwagizo.
Hiyo ndio kibwagizo.
Hebu translate na English.
Hapo umepoteza. Hapo sahau.
Mwagari kibwagizo bwag.
Sahau. Sahau.
Hii ni ile free education.
Hapana.
Anauliza tu inaweza au kufanya free education?
Huyu alisoma enzi ya Moi.
Maziwa tulikunywa.
Maziwa ya Nyayo.
Huyu ilikuwa 7 7 7 3 7 what? Wasema for 7 years. 7 4?
844.
Ah ah, wewe si wa 844.
Kabla 844.
844 tumeijua.
Nyinyi watu wa VOK.
Kevo. Haya Kevo.
VOK.
Ati when I was young, sikia hii, ngoma zako featuring Otile Brown ilikuwa fire. E.g. alivyonipenda yule. So iliwacha kuwa fire ama you stop being young?
Aligrow.
Aligrow.
Yeah.
Watching live from Edmonton, Canada. Tell King to get us a show in Canada. Big love, King. Wewe.
Canada. Msanii anaenda Canada kuimba kutoka Kenya. Nimeuliza tu, ni swali. Kuuliza ndio kujua.
Kaka special.
Oh, okay.
Yeah. So guys go to Canada to, you know. Wewe nyandana Canada unaona wanafanya nini?
Kuna waya.
Kukimbia.
Kuna waya hazijafungwa hapa.
Unawaina tamoshi.
Technician.
Una tape, kuna tape.
Kuna mascrew mja screw.
Nick, mko na tape ya black. Masking tape guys, masking tape. Leta, leta, rusha, rusha, rusha hiyo tape.
Kuna waya.
Rusha, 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 rusha. Kuna kawaya. Dapa, hebu angalia ile side.
Wapi?
Angalia tu hiyo side.
Angalia tuko kuna waya inataka kufungwa hapo.
Kuna
Uzinue anaifunga ameiona. Sijui kama ameona zote ama ameona moja.
Tutafunga moja for now.
For now.
Tutafunga moja for now.
Hiyo ingine ni daktari sasa atasaidia.
I think that will do.
Hii itashikilia for a few minutes.
Waya yangu
Hiyo itashikilia for a few minutes. Unaona hata ndio hiyo effect. Umeifunga vibaya hiyo waya. Unaona?
imekatika.
Tena ingine.
Si waya yako.
Si waya yako.
Kuna tu waya ya inatoa moshi.
Tumeona inatoa. Tunaona kuna waya ifanye hivi.
Hebu leta hii kidole ya gumba.
Ama network iko low.
Fanya hivi. Kuna tu waya.
Ukiona imeenda sana unaitoa hapo unaifunga huko juu.
Yeah, we hope hii itashikilia.
Sasa ikienda sana unaitoa unafunga waya.
Yeah. So we tembea nayo.
Hii usiwahi wacha. For emergency purposes only. Mtu akiona usemi vitu za maana, mtu akiona usemi vitu ya maana, mwambie ndio hii, ndio hii. Chukua, chukua hii hapa.
Sasa sikuoni vizuri leo.
Chukua hii.
Yaani leo umeniruka.
Mimi si ya kuruka.
Paka waya iko wapi hapa sasa?
Ama ndo maana unajua ameanguka hapo ndo umruke.
Tumebeba tu hapo.
Na wewe umeshindwa kumruka. Wewe hujui kitu.
Mimi kuuliza kiulizo kama mtu anaenda kuimba Canada, imebidi mnipige ribit.
Ribit. Hiyo enyewe ni mtu wa Moi.
Nimekwambia enzi ya Moi.
Ribit unajua ili change, waliishaigeuza.
Hapana.
Yeah.
Kama hapa ikigwaruswa wanaita fundi anaweka ribit.
Inaitwa ribit. Ribit.
Ribit.
Ribit ni nini?
It's getting hot in here.
Unaona zile vikombe za chuma
My people
Ehe.
za uji zile
socializing.
Vikombe za uji zilisha zote. Ya mwisho iliuzwa last year.
inaitwa gama. Gama hiyo inakuanga ya Kiswahili gama.
Hiyo ni English. Iko kwa kamusi?
Mag yani gama.
Okay.
Sasa hiyo vikombe inakuwa na mkono, ni ya glasi, ni mabati.
Hiyo naijua hiyo.
Ikitobokanga wanapeleka kwa welding, wanapiga ribit.
Oh, ribit. Inapigwa welding. Hii ndio kikombe iendelee kutumika. Unapeleka kikombe kwa welding. Ipigwe welding.
Mali imetoboka hapo sasa, tena irudi iendelee.
Ni how much?
Kikombe hiyo kikombe kama ni
Si kikombe hiyo kufanywa repair.
shilingi 10.
10 bob. Na huyo mtu anachukua hiyo 10 bob.
Watu welding wa huko Busia wawachangi?
Economy ni ngumu.
Hapana, ina depend hiyo kikombe unapenda aje. Sasa mi nimeuliza mdosi, ameamua kunipiga ribiti.
Ribit. Kwa nini? Kwa hivyo umetoboka mali.
Sasa wewe ndio utanijibu. Kuna wasanii wanaenda Canada kuperform, kuimba.
Hiyo mimi sikujui. Mwenye amekwambia ni nani?
Alikuwa hapa da.
Mpatie tu kinywaji alafu tukuache. Unajua pia tukioveruse hiyo circuit inaweza short circuit.
Tunaweza ifunga vibaya.
Tupige shock.
Itaweza tupiga shoka.
Basi sisi tu avoid kwenda Nakuru, Eldoret, wapi kufanya show, tuende Canada.
Okay. Okay. Copy it.
Unajua passport?
Ni nini?
Ati rivet ndio ribit.
Si picha. Unajua passport?
Kipande?
No, sile ya kuoga. Sile ufanya.
Si kipande.
Si,
Si
Kipande? Kipande ni wakoloni.
nimekwambia ni Moi.
Hakuna kitu inaitwa kipande. Iliachwa kichwa kipande.
kipande iko yenye picha yako wanaweka hapo na majina, kipande unatembea nayo.
Wewe uko na kipande?
Kama kipande yangu ya kazi ndio hii. Hii ndio kipande yangu ya kazi. Hii. Sasa unaweka hapa.
Hiyo ni kitu mpya nimejua leo.
Kipande. Wewe una kipande ya Kenya?
Umenifundisha.
Ya Jamhuri ya Kenya?
Sina kipande.
Bosi uko na kipande?
Niko na ID.
Hiyo.
Oh, ni ID. Ndio kipande. Umenifundisha kitu. Usitoe hiyo nini?
Nimefanyia waxing.
Hii waxing.
Umefanya waxing ya kisogo.
Unaona leo Katini alienda waxing by the akapost.
Unajua waxing?
For the first time huyu anaendanga waxing, ameenda waxing.
Unaweza kuwa na ng'ombe kichwa juu.
Walinifanya vibaya.
Alienda waxing akapost.
Ulifanya waxing wapi?
Huku huku huku. Walinivuruta.
Wapi?
Huku huku.
Waxing wapi?
That was not the question. But it's well.
Nilikuuliza ni wapi, si wapi, ni building gani,
Si wapi wapi?
Oh, samahani.
si mali ulifanywa ati kwa mwili.
Sasa nilienda,
Kwa nini ulienda waxing?
mtu alinipeleka tu.
See, it was bushy.
Mtu alikupeleka?
Sasa mimi sikuwa niliulizanga waxing nini? Ni nini?
Kwa nini alikupeleka? Alijuaje unafaa uende waxing?
Niliulizanga waxing mtu anasikianga aje wakikufanyia. Sasa akaniambia kuja nikupeleke. Kufika ni mbaya. Wakapakapaka vitu hivi hivi huku. Furuta uchungu.
Ukweli? Pole.
Unaona hapa nilienda naye.
Hiyo ndio kitu naweza kukuambia.
Ilikataa kumea. Ilikataa kumea since.
Haijamea sasa.
Ndio sasa inachubuka chubuka. Lakini
Chibuka ni nini?
kuchubuka ni kutoka toka sasa kidogo tu. Unajua imekaa miezi 6.
Unakaa?
Imekaa miezi 6.
Umekuwa ukicount?
Sasa
Ati Doberman ni kama alifungwa wakati wa Moi.
Wewe ulikuwa wakiandika national anthem, eh?
By By the way, unajua mzee pia alikuwa kwa jela.
Hiyo time na kina Paul Ngei.
Akina Chengo Neko, squad yake hiyo.
Ah, unawajua?
Tom Mboya.
Tom Mboya Kiuluo ulikuwa
Hao ndo walipeleka rambirambi.
pale Moi Avenue.
Hao ndo walipeleka rambirambi.
Ndio mlikuwa mnachangisha pale archive.
Tulipigania haki uhuru. Uhuru ya Kenya.
Kwa hivyo umeona Kenyatta, Raila wote wakienda.
Kenyatta akufa nilikuwa. Kenyatta ndio baba ya uhuru.
No, you should know. We should be asking you.
We leo umenifanya vibaya.
Sasa unatuuliza marafiki zako tena.
We should be asking you.
Umesahau marafiki zako?
Kenyatta ndo baba ya Uhuru.
Yaani babake ukweli.
Yeah.
Si ndio sijauliza,
Oh.
Hata sisi ndo tunafaa kuuliza ni
nimekuambia.
Oh.
babake ukweli.
Ni baba yake.
Unajua, do you know it was actually Kapenguria 7?
Unajua kuna ukweli. Huyu alikuwa mmoja wao.
Ni venye sawa anasemanga 6. Juu you.
Walimdisqualify kwa nini? Akufi.
Network.
It was Kapenguria 7.
Wewe umenifanya vibaya leo.
Sasa nikuulize, ile glass inafanya nini pale juu? Hiyo kitu inanisumbua kichwa sana.
Sasa unaona huyu mtu mwenye amechukua hii glasi akaweka hapo. Kwanza amekosa.
That is why nauliza hiyo glass inafanya nini hapo?
Juu hii ni machozi ya simba hajamaliza.
Simba.
What I'm trying to say is, let's remove it.
Haujaulizwa ni nini? Inafanya nini?
Let's remove it.
Wenyewe kuna waya. I need some wiring.
Usikunywe, sijasema ukunywe. Hey. We. Ameenda kuimwaga huko nje. Umeimwaga huko nje.
Umemwaga ndani.
Mbona una oh, okay. So hiyo inafaa ikue. So actually hakuna mtu alikuwa ameona set baada hajarudi venye set inafaa ikue. Yeah, but sio time yote tumekuwa hapa live na kaka Empire. Tungona una set ndio ina make you sure hata haijaanza bado.
Hatujaanza?
Set ndio sasa inarudishwa venye set inafaa ikue.
Kaka. Mimi naomba nikuazime kinywaji ila tuna orodha ya vinywaji.
Tayari hapo na kinywaji.
Mimi napiga maji.
Oh, na wewe sarubati ya
Mimi na chai hapa mimi.
Wewe unapiga gani?
mimi. Swache ameniuliza.
Wakati wa Kenyatta mko mnakunywa
Busa
busa na murati.
na muratina. Unajua hiyo saa tulikuwa na uji ya muhogo bila sukari, ama walikuwa naweka kuna kitu inaitwa sukari nguru, ndio tulikuwa tunatumia kama sukari.
Mnaikorogaje?
Sukari nguru. Sukari nguru unaweka kwa sufuria, alafu unaacha inayeyuka, ndio uweke saa maji.
Inayeyuka. Kuyeyuka si imeevaporate imeenda.
Na melt.
Hiyo kusanguluha yani.
Kuyeyuka ni kumelt. Sanguluha.
Kama uchukue
Dapa, dapa. Bye.
oh.
Uchukue nini?
Dapa bye.
Sukari, unaona hiyo sukari pia ukiweka tu
Kwa hivyo chakula hata maliza hiyo.
Kwa?
kwa sufuria na uweke kwa moto, sasa ina sanguluha ikui sasa hiyo ni mawe mawe.
Alafu ndo unaweka nini? Maziwa ya Nyayo.
Sasa hiyo tena unaweza itumia kama majani. Ukichoma sukari, ukichoma sukari hauna haja, hauhitaji mpaka ifanane ratengi ti
Kwa hiyo sukari bado ni majani. Kwa hivyo ukiwa na sukari huhitaji majani. Ifanane?
ratengi ti. Sasa unamwaga maji inakuwa siturungi, Black.
Hiyo ni nini?
So ukimwaga maji inakuwa suturungi.
Dapa, dapa. Bye.
Bye boss. Naweza kunywa kwa soda? Soda naweza chukua kwa kidogo.
Hapana.
Kadogo tu.
No, hizo ni soda za guests. Bye.
Aya, nisaidie glasi.
Itatolewa kwa mshahara, utashangaa.
Glass.
70 shilling.
Glass iko tu sawa.
Si ni mbili kwa meza.
Ziko tu sawa. Kamera hata haifiki huko.
Acha nikuongeze maji basi.
Maji nahitaji.
Ai, trust me, ajenda hapo juu nataka kuongeza maji.
Na maji imeisha. Si maji imeisha.
Kuna ingine huko chini naenda. Hii ilikuwa fufutende ama?
Eh?
Hii ilikuwa fufutende.
Fufutende ni nini?
Kushikilia huo.
Yuko tu sawa.
Fufutende ni?
Yenye imetokota.
Hiyo ni nini?
Maji yenye
Waluya na Kiswahili sanifu.
Dapper, you put it on top. That's why this thing is here. There you go.
Hii inaitwaje? Dapa hii kitu.
Hii ni kifuniko.
Kifuniko iko chini
Kiekezo. Kiekezo cha kufunika hapa. Ama kiegesho. Yangu. Mi sinaenda. Bye.
See you.
Karibu.
na kifuniko.
Yes. Nakuletea kichokoneo pia.
Kichokoneo ni nini? Ati mtaona.
Ni toothpick.
Ni siri.
Ni toothpick.
Au ni toothpick?
Anatungarianga na hiyo word hapa. Haya, ni ukweli.
Ni ukweli?
Toothpick is called kichokoneo.
Eh?
Kinyofwa. Okay. Start the show, man.
Obinna, you need to be here.
I am.
Shauri yake.
Check it, guys.
This is Obinna Show Live, coming to you live from Obinna TV Studios.
What's up, everybody? Welcome back. Welcome back. This is Obinna Show Live. Yes, most definitely the most lit show. Every Monday, we bring you the who. We get to discuss with them the what and the why. If you're just tuning in, you've just missed Mheshimiwa Calvin Owidi. He was stepping on next, man. We had to cut his interview. Nikamwambia tufanye next Monday. Kwa sababu vita amekuja nayo hapa, lazima tafute mtu wa kudefend hiyo mrengo ingine. All right, so if you've missed that one, go catch up with that one. And before that one, we had two other interesting guests, that's Sabrina and Culture. Of course, hao ndo sawa walikula time yetu kuwa ngoja, oh, mara sijui, hey, mtoto, oh, mara bibi, oh, nini, nini. Noma sana. And before that one, we also had another interesting conversation with a champion that is known as Maurice Okoth. He is a boxing champion. He's also had state recognition and commendation from the president himself. Go and catch up with that one. But right now, we had to save the best for last. You got us right on time. He just launched his brand new album, Year of the Pen, at the Coliseum. King Kaka is in the building, my coffee man. Rabbit.
Unasemaje?
Uko namna gani?
Ah, Mungu anasaidia sana.
Sana. Kwanza for you, I look at King Kaka, I see God.
Yes. Napenda vile tumeanza.
Yeah, I look at King Kaka, I see God.
Unajua one lesson, eh? Unajua sisi ni when we walk, mtu akikuona Obinna anafaa kuona Mungu.
True, true,
But ndo mtu aone Mungu, you need to go through some things and you need to achieve some things.
true.
So vile mimi nimekam kwanza hapa, I was like, nyi mnajua Obinna ametoka wapi?
Yeah.
This is all God. My employee, studio, bro, congratulations.
It's God, man. Asante.
And allowing us to see God. Over to you. Endelea sasa.
Yeah. So the first time I met King Kaka, I probably have told you this before.
Yes, ashaniambia, but put it on record.
Yeah. Maseno University. Chihuahua and Abbas have come to Mr. and Miss Maseno University, or there was a campus cultural night in Maseno University, Siriba campus. So si tukisikianga ngoma ya Ade, House of Funk imepita, yeah, gari yake ikipita unajua kuna sherehe.
Yes, the later Ade, manze. Ade died. Yes.
So me and my bro Gunjo tumeepa home usiku, man. Tumeenda tumejel na mastude, tumeenda pale na watch performances mazee, tuko kwa baridi, tukimaliza tunatembea mpaka village tena ndani ya msituni.
Mpaka mtaani.
Hey, it was jungle back then, hakuko kumeendelea kama saizi.
Yes.
Kidogo akina Abdubiz wamfanya mambo yao, akasema tuko na msanii nataka akuja agotee Rabbit kuja.
Manze.
Katoka huko nyuma, you had the white thing, the bean, then you said hi to guys and you said sitaimba leo, but mi naitwa Rabbit, na kwanga msanii nafanya da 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 da, ndaimba next time, man.
Na ile bini yangu, eh. I remember that day. Yes. Yeah. Siku moja kataingiana.
And then you went back.
Yes.
Si tumesema, who the hell?
Huu ni rabbit mgani?
Wait, Dubi Zimba jo.
Achana na rabbit bana.
Hey, nani? Fast forward later in life, I'm in Nairobi, I'm hustling somewhere in Makongeni, Jogoo Road.
Kongo, eh.
My bro had come also to visit me that time. So we are walking with him, we are going to National Theatre. Kufika kwa stage ya Kaloleni, guess who we find? Rabbit.
Rabbit.
Amevaa side pocket. Kuna time alikuwa anatembea na watu ziko na side pocket ka 50.
Alafu na album yake.
Za kuweka do. Za kuweka do. Na album sikosi.
Ndo haukuwa na pesa.
Nilikuwa natafuta.
Yeah.
Yes.
Ameweka album hapo ndani. That album ilikuwa za zile movies za 5 in 1.
Yes.
Amekaa kwa hiyo chuma hapo anangoja mat.
My first album, eh.
Yes.
Yeah.
So tukafika, mimi nilikuwa nimeogopa kuongelesha bro, mimi alikuwa rapper. Noma, maze wacha mnibonge naye. Ni aje Rabbit, maze mimi nakuanga rapper nini, kama hebu rapper karap kidogo nini, kama maze usi give up nini, tukaongea ongea kidogo. Sisi hatukuwa na Ferrari.
Yeah.
So I think either mati kama ukapanda matu ukaishia Nganya, and then sisi tukatembea tukienda na nini, tukaambia maze tu meet Rabbit maze.
National Theatre. Si mngeniambia mna fare. Hiyo time mimi nilikuwa mtu wa vako.
That was not our focus.
Tungepanda matri na mngelipa. Nilikuwa mtu wa vako.
Ulikuwa superstar kwa hiyo yadi.
Yes.
Yeah. So my bro went on telling everybody how Rabbit knows him and everything. And I'm like, man, we've made it. Tumeongea na Rabbit ametujua, man. Then fast forward later in life, we became friends, and Rabbit would invite us to his place, his mom's place, rather, and the mom cooks amazing maini.
Yes. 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 We.
The first time I knew unaweza kula maini na ugali at their place. Do you know, juzi when at the album launch, so mom passed me dancing.
Eh. Yes. Yes.
Akaniambia, unakuja kula maini siku gani? I'm like, God damn.
Yeah, hata leo nimemwambia naenda kwa Obinna.
Nimesa.
Akaniambia Obinna amwambia akujie atukule maini, nipike maini.
Akuje maini. King Kaka's mom is an amazing cook.
Hata ukisema amazing umeharibu.
Okay.
Yani my mom ndo number one cook in the world.
That part is true.
Ni vile tu yani hatutaki, sitaki nifushe kichwa yake.
That part is true. Yeah.
Hata nisukuma nifungue hoteli.
Anakusema, yeah.
Unaelewa?
Mi hata I'm wondering hujamfungulia hoteli aje.
Ndio nafikiria.
Because she loves cooking, she loves hosting.
Hata leo unajua nimepitia lunch leo.
For real. Oh, another thing.
Nimeshiba bro.
Mama's boy. Yeah.
Kwani kupenda wazazi wetu ni mbaya?
Ya King Kaka kidogo. Mi nilifikiria mi na mamangu tuko tight.
Nauliza tu.
King Kaka anatoka penye ameishi, anaenda kwa mamake kukula, alafu anarudi penye ameishi.
But unajua sasa cheki, si unajua pia sasa sina mtu wa kunipikia. Cheki.
Okay.
Sasa it's understandable.
Oh, now it makes sense.
Alafu I'm a busy guy. Nikitoka asubuhi my first meeting is at 8. Ndapika saa ngapi na narudi home? Kama saa hii saa ngapi?
It's going to midnight.
Obinna ndaenda kupika saa ngapi?
Okay.
Lakini nilishapita kwa mother nika pale kwa ndai saa hii nimeweka chakula ya siku ngapi?
Ukajiset. Una take away?
Sasa niko ti ti ti.
Yeah. So I see everything that since I knew him, the first time I saw him, I didn't even know I'd ever get to meet him. Then I met him, then he's this amazing guy. And then I met the family and we became friends. And when I see him, the reason why I say I see God, because I've seen the consistency. Some of my business acumen, unasikia words. Nime copy paste.
No, siku hizi, huko unazisema, ume.
Nime copy paste.
Yes.
And I've always said this thing, and I'll say it in your face, because I ain't scared of nobody.
Yes.
If I could steal your manager, bro, I would be the greatest this country has ever had in the entertainment space.
Si unipe hiyo job.
Huh? To be my manager?
Nipe hiyo job.
No, me, I want your manager. I don't want you.
Haunielewi, si sasa si my manager is me.
Ah,
Haunielewi bro, cheki.
Nakuelewa. Mi nataka Deno.
Si unipe tu kazi, cheki.
Kuna kazi nakupea.
Si ndio ukinipea umepea Deno job. Na yeye ndio mtaongea na yeye.
Hapana.
Fanya hivyo Obinna, listen, listen.
No.
Oh, listen, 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 listen. I'm a businessman.
Okay.
Sawa, listen, I'm a businessman.
Okay.
And I'm here to pitch.
Okay.
Sawa.
Okay.
Obinna, you have a great brand.
Okay.
Sawa. We at Kaka Empire Management, it's called Kaka Empire Management.
Okay.
We manage talent and we see business, we see potential.
Okay. Okay.
Sawa. Obinna Show Live is amazing. Ina do amazing things, bro. This is the number one show.
Okay.
Na sikuchochi, we all know.
No, it is. That's true. Yeah.
Hata nikidanganya, we all know.
Okay.
So bro, we have an opportunity. Why get 100% of 100 bob, yet you can get 50% of 1 million?
Nakuona sana kaka.
Do I repeat it again?
I don't want nobody to.
Why get, listen, why, hey, why get 100%?
Nimekusikia. I got you. No. We are not selling. We are not selling.
We are not even selling. Listen, listen, I'm not even telling you to sell.
We are not selling.
Nakwambia tu bro, listen. We can attract a million that we can now share.
Now you know business mind ya jamani waspendi. Anaonanga tu manipulation spaces kila mahali.
See, no, business. Unajua people who don't understand business, they call it manipulation.
Ah, hii ni unanimanipulate nikuzie kampuni.
Bro, see, no, I don't want you to sell.
Taki.
Ona, keep the company.
Yeah.
We attract more clients. We get our share, you get yours.
No, let's discuss that one.
Agency.
Definitely. No, agency iko sawa. Hiyo tuko on.
See, basi it's done.
It's done.
Guys, To all the corporates, if you see Kaka Empire in your boardroom and we mention Obinna, it's been satisfied that we represent them as Kaka Empire Management.
Done deal. Yes. And Obinna TV Studios. Yeah. Yeah. Yeah.
Si imeisha hiyo, bro.
Ah, hiyo iko sawa.
Hata sitaki uuze, bro.
Ah, hiyo iko sawa.
Retain. Hii ni property ya watoto wako.
Nimekusikia nikasema we, huyu jamaa kidogo kidogo nasikia tu gweth.
No, no, no. Hata Kaka Empire siuzi.
Ah.
Lakini I have people who yes, who make money attractive.
Cool. Okay.
Who make us attract money.
Wewe. Sikia tu language. Korir. Naona? So, King Kaka has a very amazing business knowledge and the way he does business. Then also the creative side that he does. Then he also has, in this game, we have a few managers who are fire. We have Deno from Kaka Empire. He's a fire manager.
Big up Deno, number one in the country.
Yes. There was Marek from Sauti Sol.
Marek pia ni bad.
Yes, I don't know who he manages now, but Marek.
He has an agency called Ace Entertainment.
Yeah, yes.
Yes.
But now when Marek was managing Sauti Sol, so Marek also fire.
Yeah, they did amazing stuff.
We have Faki, who does Nyashinski.
Wakinyashinski, eh?
Who else? You see the way we can pick. I think that's it. If there are so many, maybe five. But the ones that personally have seen move mountains, maka niko like, hey, huyu manager kama naweza mpoach. Kwanza,
Lakini sisi ishaisha, we are now partners.
no, lakini nilikuwa napanga kupoach hiyo wako. But now we are partners.
Awezi.
I know. See, I know.
Deno awezi, yeah.
Nimeweza angalia tu nikamwambia.
Yeah, awezi, yeah. Ule ni ndugu yangu kabisa, the way you are my brother. So I want us as brothers tufanye business.
Sawa. Okay.
Tukutane tukunywe chai, we sign an MOU.
We do business.
The way tuone brands hapa zijae.
Sawa.
Every segment.
Done deal.
Yeah.
Money, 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 money.
Yeah, ndo hivyo. More people are getting employed.
Yeah.
That's the value, yeah.
There you go. So this gentleman was single-handedly influencing for 10 different brands
Actually, yeah, I'm the most endorsed Kenyan entertainer.
at some point. Entertain. Which is true.
Most endorsed. There was a time
What name for them?
I had 15 brands. My page looked like a classified.
Ndio hiyo sasa.
Safaricom, Remy, Beak, Stanchart, Sportsbet, Ayo, Street. Companies that come, it was crazy.
Yep. I see God. That's what I'm coming back to.
I see God.
I see God.
Amen.
Being this guy was from Ololo.
Imagine, bro.
Primary ulisomea?
Hapo tu,
Ololo.
Kaloleni Nursery School. And then I went to St. John's Primary School.
Okay.
Alafu, when I got my results za kwenda high school, I was sick. I had a rare skin condition. So nilikuwa najikuna kama nyoka. I would shed my skin like snake. So hiyo time watu walikuwa wanaenda ma intake, my slot zangu zote zilichukuliwa. Mimi nilikuwa nimeitwa mashule kubwa kubwa. So me, I joined high school late. And the only available school was Eastleigh High School. Isich ilikuwa hapo.
It's just like, welcome all. We always have space for you. Sisi ataangalia mahali ya kuweka wewe.
Unanipata? But I'm glad I went to Eastleigh High School.
Niko kwa jam na kam.
Me, everything I say in life ni God wangana plan everything.
That's true.
And never find a way to forsake. Unajua wasee wanasema, "My God ameniachilia." It's always God communicating with you. Anakuambia, "No, I need you to go this direction."
It's a deflection.
When you always look at it evil, I promise you, you'll have peace and satisfaction.
True.
So me going there, that's where I started my rap battles. I used to hold rap battles in high school. Mi kutoka form 2 nimejilipia school fees. Nimedanganya mamangu nimepata scholarship.
Ah.
Ya pole madhe. Haiko scholarship.
Sasa ameshajua.
Ashajua.
Woi. Our next maili date is gonna be awkward.
I used to sell, I used to be in school by 6. Wasa wanafaa kuwa shule by 8. By 6 niko na mandazi, 200 mandazi.
Umetoa wapi?
Si nilikuwa nanunua. I used to walk from Kaloleni through Shauri Moyo, Majengo, KJ, Calif, and then now Eastleigh. But hapo Majengo I used to buy mandazi zingine za Kobole, zilikuwa tamu. Kobole is 5 bob, Gen Z. So zilikuwa tamu mbaya. So I talked to this lady, nikamwambia, si uniuzie mandazi 3 bob.
Yeah.
Mi ndakuwa nachukua 200 mandazi every morning. So I used to wake up early na buy hizo mandazi and I would go to school. Nikiingia mi na go to classes, naanza kuhawk hizi mandazi zangu.
Na zilikuwa tamu sana. So every day by 8 a.m. I used to have 400 shillings. Every day. Na hiyo bado sijafanya biashara za mchana. I used to write letters. I used to write letters to girls.
Oh.
So kama uko na dem shule ingine, nakwambia tu wewe nipe tu jina, hiyo ingine niachie.
Leta tenda.
And I would charge 70 bob. 50 kama umesota sana na umependa udem. 70, ni aje?
Unapatia piti.
Unanipata?
Yeah.
Bro, I used to make money. Ilikuwa napeleka the whole class for lunch weekends. 26 people. Na bengeni yenyu wote. Crazy.
So biashara ulianza kitambo.
Kitambo. Na hiyo bado during exams I'm writing handwritten cards za success cards, birthdays nini. Mi shule was a business for me. Mi sikuwa nimeenda huko kusoma. And then Fridays, every Friday I used to hold rap battles. Now rap battles ni akina Christoph used to come. Christoph was behind me. Me, I was in, yeah, if I was in form 3, he was in form 2.
Same school.
Form 4, he was in. Shule yetu ilikuwa na watu. Ekodida was in our school. Same stream. Hawa kina Nick. Yuko wapi Carlos? When I was in form 4, they were in form 1.
Oh. Shule ya mastar.
Ile ilikuwa na watu ba.
Shule ya mastar. So pia ulikuwa na win hizi rap battle.
Yes. Mi ndo organizer. Sasa mi nawinaje? Mi si nimeona do. Mi sitaki kurap. Mi ni organizer.
Oh.
Every Friday, I used to draw the poster. And people would come. I would charge 20 bob kuingia.
Wapi hapo kwa hall?
Kwa class. Ndio it's illegal. Ni word ina go round. So watu wakishaenda home, it's a day school. Then we'd meet at a certain class. It's a secret. At this time tuko tunakutana 3 am. Sawa, msiambie watu. Ambia tu watu watakaa na 20 bob. You know, and that's how we started making money and events. And Deno was with me in the same. Now Den is my manager. We've been friends tangu high school. He was my deskmate.
No wonder mna blend hivyo.
He was my deskmate in high school.
Yeah.
Form 1, Form 2, then he transferred. But we kept communication.
Okay.
I was his best man in his wedding.
He was the best man in your wedding.
Yeah, unanipata. Okay, I mean, sijaikuwa na wedding.
Got you.
Karibu niropokwe.
Sema, he's gonna be. I was like, what? What? Kesho blocks. King Kaka announces wedding.
Announce his wedding.
Yeah.
Unanipata?
Okay.
So we go, and those are some of the memories from high school, man.
Okay. How did you perform though? Because this business you're doing here, what happens to chemistry and mathematics?
Sasa guess nini?
Yeah.
So there's a time me, teachers used to kick me out of class. I was a prefect, senior prefect.
Yeah.
Lakini they used to kick me out of class. Unajua kwa nini? Because one day I was writing notes, eh? Alafu nikagundua sisi wote tunaandika notes. Then nikasema hii si ni ujinga. Kwa nini sisi wote tunaandika notes? Si tumalize alafu nichukue ule mtu anaandika notes vizuri. That was my logic. And then nifanye photocopy because I'm a good listener.
Which also is logical.
Unaelewa? So I put the pen down, nikaanza kuangalia mwalimu hivi. So Mrs. Mwaura akaniambia, "Ombima, why are you looking at me?" Nikamwambia mwalimu, because I'm concentrating. I'm not writing, I'm following this Napoleon story. The teacher tells me, "If you're not writing in my class, leave." And that happened now in CRE. Hizo class.
Oh, wow. You copy pasted it to all the teachers.
No, because I was like, kwa nini tunaandika story ya Jesus na si wote we all writing the same story? Si ningoje alafu nichukue. Kulikuwa na kijana anaitwa Amos Mushiri kwa class yetu. The guy used to write like a textbook. So Amo, ni aje? We andika notes tu poa. And I used to give Amo like 200 bob every term. Anajuanga so mbili ni yake. Photocopy kitabu ya Amo. And guess what? I would get an A kwa class sija attend the whole term.
Oh, wow.
An A, clean, CRE A. Siku moja wakaniita staff room. Akaniambia, "Ombima, you are a very smart student.
But you are rude.
Kwa nini? Why are you showing about, keep in mind mimi ni senior prefect. Why are you showing the whole school a bad example?" Nikamwambia mwalimu, but we need also to challenge the education system. Because if you're all writing notes that the teacher is dictating, and I'm getting an A, and I've not attended your class the whole time, What does that tell you about? Nilisema hivyo kwa staff room, hey, karibu wanifukuze na mawe.
Inakuanga hivyo. You know the millennials, our teachers then, it was it's my way or the highway.
Yes.
You can't challenge, you can't question, you can't do anything.
Yes.
We nikisema write, write. Nikisema stop writing, stop.
So me nili challenge the matrix and I used to get my good grades. But also, me, I went to school for business. Ile tu nitakuwa tu honest, me, I went to school for business.
For business.
Mi nilikuwa nafikiria si Monday ifike niuze mandazi.
Mtura anasema it was not the year of the pen back then.
Unanipata?
It was the year of photocopy.
Unanipata?
Yeah. So ulipata grade gani? Hiyo ndo swali nimekuuliza ukazunguka tao.
Mi nilipata B plus.
Ah. See, ungeandika notes ungepata A. See now. Haya. The song that we knew you from was Jam.
Jam na kam.
You did this when you're still in school because that was the rumors on ground.
No, nilitoka. No, nilitoka shule.
Ah.
And I went nikakuwa intern kwa, si hata intern, ni vile sasa ni wanaitwa intern, eh?
Okay.
I looked for a producer anaitwa DJ Loop.
Okay.
Hiyo time bado Lolo tulikuwa nateseka, unajua. So bado nilikuwa natafuta vile nda provide food home and I started now thrifting nguo za Gikomba.
Oh, okay.
So when we set up hapo City Stadium, Kibaki akakuja na idea ya kujenga Muthurwa. So that's how wakabonda, they destroyed our market hapo Obama.
Okay.
So I was forced to go to the city. My notion was, kama na make hiyo do pale Gikomba, I can make money hapa tao. So I went to the city and I remember niliingianga tao nikaangalia hivi nikajua hawa wasee wote hawakuangi hapa midnight. Wamekuja hapa mchana kutafuta do. I want that money. Hata mimi nataka hiyo do.
Okay.
So day one niliingia nina study wasee, naenda mahali watu wamekaa wengi, naenda nasikia okay. So I remember I went pale Afya Center, hapo kando kuna place ya printing. And I went there. That's how I landed my first job. Kufika simama hapo, these guys are doing business cards and brochures. Unaelewa? So mi kusimama tu hapo hivi, some guy akanitap hivi kwa shoulder. Akaniambia, mambo ni aje? Mnafanya business cards? So I looked at him, nikaangalia nyaa watu wanafanya business cards hapa. So I told him, ah, bro, sasa ndo umefika. Yaani, sasa hapa ndo hapo ndo kwetu na ni sisi, hii ndo kazi tunafanyanga.
Hapa ndo kwao. Eh. Eh.
Sema, wow, nimeteseka. Can you help me? Nikamwambia, what is your budget? Unataka business cards ngapi? Akaniambia, mimi nataka 200 business cards. Utanifanyia moja na how much? Nikamwambia, hebu kaa hapa, acha niongee na boss. Wewe, you seem like a nice guy. Wewe, you seem like a nice guy.
I like you. I like you already.
I like you. Na vile I like you, wacha niongee na boss.
Yeah, let me get you a deal. Yeah.
I'm going to get you a deal. Nikaenda kwa msee, mambo. Yeye pia ananisalimia kaa nijui. Hi, nikamwambia, hi, ni aje? Business cards ni how much? Akaniambia, hii tunafanyanga na 3 shillings kama unachukua mingi. 2 shillings ukichukua mingi, mingi ni ngapi? This guy says ukichukua 500 tutakufanyia na 3 shillings. Na mimi nikarudi kwa ule msee nikamwambia, fanya hivi. Unataka business cards ngapi? Akaniambia 500, nikamfanya zifanye 700. Alafu ufanyie na 5 bob moja. Instead of 7, anakupatia ile quality paper, ivory, glossy. Nishauliza, what type of papers do you have? Unaelewa? Nikarudi hapo. And in 2 seconds I made that profit. Nikachukua namba huyo msee nikamwambia kesho kujia business card zako. And the next day morning nilikuwa hapo nagotea ule msee, ni kama ni best yangu, kama huu ni aje zile business cards za jana. And this guy comes. Na nikam hand over hapo kwa mlango. I made my money and I asked myself, ni rahisi hivi hapa town? Sijaenda Gikomba, sijapigania nguo kwa mbele ya Mama Njeri.
Camera.
Camera. That's how in the next few months, bro, I had a shop at Imenti House. I had a printing press River Road. Nimeemploy watu. And that's the same time now nilikuwa natumia hiyo do kufeed people back home. But studio time was expensive. So how I recorded Jam na Kam now, nilienda West and I pictured everyone is telling producers, meaning no money produce. I didn't do that. I went to DJ Loop, nikamwambia, bro, we ni mnoma. Unajua shida wasanii ni wanaendanga wanasema, mi ni mnoma ni produce.
Mimi mnoma. Eh.
So mi nikamwambia Loop, we ni mnoma. Hakuna producer kawe. Na kwa hiyo story, vile we ni producer mnoma, you need a messenger.
Someone to just send around. I'll do it. But I'll only be available every afternoon. So I used to wake up in early, by 8 a.m. niko tao. I've made my money mpaka saa 7.
Piga bees.
1:30 niko kwa reception hivi West, Madonna House. Naambia Loop, nishafika, unaweza nituma sahi. And that's now akina Abbas wanaingia. Abbas ananiambia, nani tunatuma? Sema ni mimi nitume. Endo kabuy chipo mbili na daso, sawa. I run. Chiwawa akikuja ananituma, Bambo akikuja ananituma, Harikimani akikuja ananituma, Masimaira akikuja ananituma. And we became friends with DJ Loop.
All the stars.
Umeelewa? Hii time yote sijawaambia mu rap, usiblande waambiwane una rap, ukisema una rap unafukuzwa.
Yeah. When the competition. Yeah.
Unaelewa? So we became friends now, I say, while they were recording their albums. And I got now an interest in producing. So I told Loop, since you are never here kwa studio, so nifundishe kuproduce. But in my mind, I'm surrounded by all these legends. Mi nikienda home naandika album yangu, niko excited, niko inspired. Lakini nikirudi nime maintain kwa studio. So I started hiding beats. So nikiona Loop amejenga beat na ipendi, anasema hii siipendi. Naambia hii upendi? Wa? So tadu, wewe sasa utadu, hiyo achana nayo. Naeka kwa folder. And Loop gave me the keys to the studio. So now, every Sunday, najua Loop akuji. Loop ako home. So mi Sunday niko Madonna House, nimepita pale Uchumi Aga Khan, nimebuy ile mandazi kubwa hivi. Mbili, zitanisukuma the whole day. Na soda. Naziweka kwa bag yangu. West sasa washanijua, me I'm not paying matatus anymore. Yo, Sunguch. Nijia. Naweza peleka West, come, hang, hang. Kwa na hang hivi kwa matri. And we'd go to Westlands. By 8, bro, niko studio. Madam ananiuliza, hii ni church gani unaendanga the whole day? Ambe utaona tu siku moja ni church gani. And I started recording myself. Sababu sasa Loop ashanifundisha production. And one day Loop comes, keep in mind I'm also a graphic designer. Sasa huko biashara yangu ya graphic design imeshika. Niko na duka Imenti House.
Because I remember I used to make posters.
Yeah, hata Sauti Sol I used to make their travel kit, media kit.
Ulikuwa na design posters. Yeah.
Sauti Sol, I used to design their media kit. Anyiko used to come for the media kit tao. BMF akina Samidi wote, I used to make their posters. Nilikuwa nakula pesa ya industry ya maposta.
I remember you used to be a designer.
Tuko na song. Come Imenti House, man. Unataka hiyo posta ikayaje? Tunaenda kwa Cyber Cafe. Second floor. Kaa hapa. Akina ZJ Eno.
Ndio hiyo sasa.
When Ghafla was starting, the guy who started Ghafla, alikuwa anakaa right next to me. Majani. Alikuwa na kitu inaitwa kenyalyrics.com. Eventually he founded Ghafla, which was now bought, now turned to Mpasho. Sijui kama unaelewa?
Yeah.
So now that's how I started recording my album. And one day Loop comes, anapata nimemwekea album juu ya meza. Kambia, by the way, mi huimba, man. Ambia, what do you mean? Ambia, yeah. Akaniambia, you've really inspired me, man. Now ndakumake your album for free. And that's how I ended up being.
Na ulikusha make ingine.
Nilikuwa nisha make hiyo yangu ni madhogodhania, nimejiproduce. Sijui kama unaelewa.
Oh, okay.
But he said, hey, there's some good tracks here. Ndakuchange hii beat. And that's how I got Harikimani into the album, Abbas, Chihuahua, in my first album, which now had Jamna Kam, which now became a street banger.
Yeah.
I started getting gigs. That's how Rabbit started. And I launched my first album, 22nd August 2008. Ulikuwa wapi?
2008 guys were recovering, man. Tulikuwa zile za It was a year after the, yeah, people were just like, where?
It was a year after the nini, eh? After the election violence. Yeah.
Yeah.
Bro, that's how I...
People think it's been easy, eh? People see the king, the king was born with a nini on the head.
And I'm the artist with the most albums, most videos, yeah.
For real? How many albums?
This is Year of the Pen is my 9th album. Argue na msanii wako.
How many tracks total?
Bro, nimerecord over 1,000 songs.
Videos, how many that are outside?
Mi ndo niko na most videos.
How many?
Almost 120.
Think niko nyuma yako. Mi zangu zinapita so.
Ukweli?
Wallahi tena. I was counting my videos like this. I was just like, eh, bros, makolabo, zile msee amekwambia tu feature, just fund this one, nini. You know when you are young and upcoming, you do a lot of many videos, different from the people are established.
Unarusha kamare.
Yeah, the people established, they just know, mi ndafutoa moja.
Yeah.
You know, back in the day, like akina Nameless and akina Abbas, Bwana, audio mzando audio moja anapotea mwaka mzima, mko tu kwa Mega Rider.
They used to release one video in 2 years. In 2 years.
You're like, Buddha.
I remember kuna mwaka I released 6 videos in 6 months every tarehe 1.
Yeah.
And that was out of this world. You know, time nilitoa Kichinjio, Twende with Sudi.
Hey, there's a time you are.
Unajua Pinye called me. Pinye was like, "Bro, unaharibu industry." Jaguar called me. Ni nini unadu? Kwa nini unapewa ngoma mob? I was like, me, I'm inspired.
Oh, they didn't see it that way.
They didn't see that it's now coming to that.
Ah, them they still wanted.
Because everyone was like dropping one song, ama two songs in a year.
Unapotea.
Mi nilikuwa na drop kila tarehe 1. I remember ndo nitoa letter, number, letter. Hizo six months, it was a crazy run.
Hey.
And that thing changed my life.
Huh.
But it's just, how brave are you? Just follow your instinct.
So the strategy you said worked for you was saturation.
Saturation. Because now, let me tell you a funny thing. I had so many songs that ilikuwa ikikam time ya kulipwa na Skiza.
Ah, nimekupata.
Inaweza kuwa niko na 300 songs, sawa?
Kupata.
Na kila song inanipea 1,000 bob.
Kakitu.
Bro, niko guaranteed 300K every month.
Uko fiti.
Sijakanyaga any stage.
Yeah. Because I remember when you bought your first car, the Caldina, you were over the moon.
Yes.
You were like, hii ni mziki imenunua maze.
Hii ni mziki, man. I was kwa ma billboards. Unajua the joy, wewe unajua, wewe ulikuwa study, bro. Uko na the biggest show in the country right now.
Yeah. Yeah.
And I'm so proud of you, bro. Sababu I've seen your journey, bro.
Asante. Thank you.
And we have to say it vile iko, bro. You've worked hard for this.
Yeah, definitely.
Nakumbuka ukianza hii kitu and people are like, "Huyu msee anadu nini?
Yeah.
Huyu msee anadu nini?" But I'm like, pff. And you remember I called you, nikakwambia, "Bro, you're on to something.
Piga.
Piga, you on to something.
Yeah.
Unataka cameras nikuletee nini?
Yeah.
Because I have cameras at home."
I remember you told me niko na makamera maze.
Nikamwambia, "Bro, niko na kamera, mimi naweza kukupea whatever money unalipa for hiring, I can give you quarter of it just to make sure show inaendelea."
Yeah. Yeah. Yeah.
You remember?
I remember the call.
Yeah, because I saw it.
Yeah.
Number one, bro.
There you go. Still leading.
Ndo hiyo tunataka hivyo.
But it takes work.
It takes work.
Takes work. And then also, like you've said, music worked for you, the saturation, it has also worked for me on this space.
But Ah, okay.
Because like today, you are our fourth guest. But you see other podcasts, someone will do one interview in a week.
Ah, nakuelewa.
Then they do another one. Now, as we have this on Monday, on Wednesday, we have a different show called Reba. On Friday, we have another show called Pop the Balloon.
Yes.
On Saturday, there's Pepe Tanga. But in between, there's my kids' videos on their channel. So saturation.
Ndo hivyo. You're keeping, yeah, kwa sababu it's a dopamine world, and when people get on phones, they need to, yeah, it's crack.
They have to see you. Yeah. Out of sight, out of mind.
It's crack. It's wase wana consume, you know jua.
Yeah. True, true, true.
And you're feeding them.
Yeah.
Yeah, uko ahead, bro.
Nasonga.
Keep doing that, man.
Thank you. Then you shifted from Sungura, Rabbit, to King Kaka.
Yes.
How was this transition? What led to the transition?
I remember there's a
Then why were you calling yourself the Rabbit?
so when I was young, I used to sell rabbits, bro.
Ah, yeah, no, I remember that part.
When I was in nursery school, I used to sell rabbits.
Yeah. Jamaa alianza kuuza akiwa nursery.
Mi nilikuwa hustler.
Huyu mzee aliuza maziwa ya kunyonya.
Ah! Unanipata? Niliuzia madhango like, yo, how much? Unanipata?
Yeah.
And people call me Sunguch because there was a book inaitwa Kaka Sungura na Wenzake.
Yeah.
So in the book, the rabbit ilikuwa ina outsmart everyone. So and I was a very smart kid and sharp kid from like onset.
Tender age, yeah.
So guys used to call me Sunguch, Sunguch, Sunguch.
No, okay.
And when I went to primary school, nilijua hiyo jina itanifuata. Nikameet mtu mwingine wa neighborhood yetu, Sunguch. Ah, umeleta hii jina huku. So eventually when I started now music, it was only right nijiite hivyo. But now, why I introduced now King Kaka? Rabbit was street smart.
Okay.
Nilikuwa napata hizo shows nini nini, but I asked myself, where's the real money? So, I mean, stage iko na do.
Yeah.
But now, bro, boardroom iko na more money.
That's true.
True story.
But I needed to introduce someone to the boardroom. Singekuja na hiyo beanie yangu na polo yangu na jiniko yangu, unajua. So huyu ni nani?
Corporates are sensitive.
They're very sensitive. But also, I knew the business. It's only that I had not presented myself as the business. I knew the business. Neza ona hivi opportunity and I could convert it. Bro, mi naweza kaa hapa, bro, and in 3 months
Tuko tumemove to a bigger studio.
It's just a thing I have. I see opportunities and in seconds. Right now, I'm directing TVCs, bro. Unaelewa? And my core business actually is selling concepts. You have an organization, you call me. So we want to do a campaign around A, B, C, and D. I say, okay, let me build a business case for you. That's what unanionanga na masuti mo, bro. Monday to Friday, I'm in boardrooms, I'm pitching, I'm selling ideas. And I've sold so many ideas that of products that you people consume na mjui ni nini. I've signed NDAs and I cannot say things here.
Okay.
But anyway, back to now why I introduced King Kaka.
Okay.
So King Kaka ni, I needed to bring someone to the boardroom ambaye akona yo je ne sais quoi. Unajua je ne sais quoi ni nini?
Sijui hiyo. Wacha kutubeba, umekuwa na mama mwingine.
Ah bro, sasa nataka uirudie, nataka usiende home na uende home na kitu mpya.
Je ne sais quoi.
Obinna. So je ne sais quoi ni the it factor.
Ah.
Na mtu anasema kuna ile kitu.
Kuna kakitu hii.
Hiyo ndio je ne sais quoi.
Inaitwa nyota siku hizi. Je ne sais quoi.
It's a French phrase. So I needed to bring now King Kaka and I built this guy in a suit and he understands business. Bro, niko na hiyo ulimi ya business. I know analytics, I know numbers, I know what. So it was only right to nikue King Kaka.
Okay.
And that now has expanded now my brand zaidi.
Okay.
I'm now corporate friendly, and it's a two-way traffic. They build, I build.
True, true, true.
Yeah.
The transition ilikuwa na challenge yote?
Yeah, ilikuwa na challenges, but if you notice kuna time nili introduce Rabbit King Kaka kwanza. Sikuamka nikasema, yo, King Kaka.
Yeah, that guy's gone, man.
Yeah, I remember Khuli Chana from South Africa.
Yeah.
There's a rapper, like a legend rapper from SA.
Yeah. I know, I know. Khuli Chana. Yeah.
Alinitafuta. Unajua Khuli Chana alitry kurebrand and the people told him, wacha ujinga wewe. Bakisha hiyo jina yako na urudi vile ulikuwa.
Ah.
Because rebranding for an artist and changing a name is ni difficult.
It's crazy. It's crazy, yeah.
Yeah.
Wait. How do you balance the creative process, entertainer process, business person, superstar, parenting, son, friend?
Yeah, but you
Kuna nini nimesahau?
crazy. And you being just a person, a human being.
Yes. And you being human and just you being you on your space.
Ni timelines too. You create timelines.
Okay.
There's enough, Musema, there's enough time during the day.
What time do you get up?
5:30, 5:40 sana sana.
You get up at 5:30. Uh-huh.
By 6 I'm done, I'm seated.
Done meaning showering, dressing.
Nisha oga, yeah, nishaeka my hibiscus tea.
Hey, where?
Siku hizi,
Hey, guys, I didn't know we have a body. It's a body, and you can't see Agasa body.
Hapana bro. Unajua wewe ni myang bado.
Ah.
You know, mwaka yangu sahi.
Hakuna, I'm older than you.
Bro, I'm younger. Bro, what's your, wewe una miaka ngapi?
I'm 35.
Ah, bro, I'm 40.
Wacha uongo.
Ah.
Kaka, you're 40.
Yeah, I'm turning.
Me, I thought you were like 33.
Ah, bro, I'm an old guy. Hata sasa niko na white hair mbili tatu. Uone?
Yeah, I see.
1, 2, 3. They're like 3.
Ebu give me my blessings.
Barikiwa, barikiwa Obinna, mambo itaenda sawa.
Thank you.
Yes.
You're 40.
Bro.
Okay, now that hibiscus, guys, we are sorry. We will withdraw and apologize unequivocally.
Yes, yeah, siku hizi mimi ni my hibiscus, nimeacha hata sugar. Siku hizi ni honey, hibiscus tea, chamomile tea.
Ukitaka kwenda kulala unapiga kama maya.
Umenipata. Hibiscus in the morning, by 6 I'm seated right next to my computer and my notebook.
Maisha wazee.
People know me, I always have notebooks and my computer.
Okay. At 6 in the morning.
By 8 a.m. nimesha achieve so much. So I have this formula and you can use it at home.
Okay.
So I'm able to do all these things is nime create timelines for everything that I'm doing.
So I have 40 minutes for proposals. I'll wake up nijue ni proposal gani nataka kufanya. Is it for Safaricom? Is it ya Britam? Is it ya Wapi Pay? Is it ya Ketepa? So I'll do a proposal for that, si ndio?
Okay.
Nimalize hiyo. 40 minutes ikiisha, you take a walk hapo kwa compound na hibiscus tea yako. Think about your life. You go back in your 40 minutes for King Kaka as an artist. When is the next single? Mugo, hapo unaona mtext Mugo, give me a treatment for you, I have an idea. 40 minutes. When is the umemaliza, then you take a walk. Then another 40 minutes. When they know Kaka Empire to discuss FME1, we are signing 4 more artists, 4 new artists. But then hiyo ni news. Hiyo ni ukweli.
Okay. Who are they?
We are signing 4 new artists.
Tell us, man.
Ndawaleta hapa.
Break it down on the show first.
Wabaya.
See, you break it down on the show.
Wabaya.
Tupe exclusive.
Wewe Jotu ni wabaya.
Ah, usikwange hivyo.
4.
Tupe moja basi.
Ndakuletea, check fanya hivi.
Give us.
I promise, check it.
Yeah.
I promise.
Yeah.
I will not announce them. I'll bring them here.
Pinky promise.
Pinky promise. You're my friend, bro.
Sawa.
You're my brother.
Grazie grande.
Nakupa hiyo exclusive.
Grazie grande.
Tutakuja hapa. Lakini msinieke vile mmenieka.
When is that? When is that? When is that? No, tutaweka au sio?
Like tuna announce in a month's time. Saizi ndo tumeingiza ma photo shoot manini.
Sawa. Okay.
They're building songs now.
Okay.
So the industry is expanding and the beauty about growth is kushikana mkono.
Okay.
So niko na time ya kudis yo deno una contract yao itakaje? Na nani ametuma umecheck your song 4 hours, 40 minutes aside. 40 minutes ingine now welfare. I'll call my kids, yo, call my mom, welfare now. And then 40 minutes ingine is just me thinking about myself.
Yeah, that's a lot of 40 minutes.
No, unielewi? Do you know my day is done? In 3 hours, my day is done. I can watch a series naweza kaa kwa couch yangu hivi the whole day. I've achieved.
But that's an interesting way.
Because guess what? If you do that for 5 days, unajua kwa nini people are not productive? Because you want to think about your music the whole day. You can't. Your attention span does not reflect your work time.
Being productive and being present tu huko tu.
Umeelewa? Because guess what? Now tomorrow nda follow up na Mugo story ya my music video. Mugo ulisema jana uliniambia hivi. By Friday, I've effectively worked on my music. I've effectively
Done, finish a proposal, stayed in touch with the family.
kwa sababu hiyo 40 minutes ni uninterrupted. My phone is silent and I'm just thinking about this proposal.
I think I need to implement that. That's a nice way to do things.
Sikudanganyi bro, uta achieve so much. And that's why I'm able to do so many things. I'm a director. I'm writing scripts. I'm doing movies. I'm writing music. Niko kwa meetings, niko kwa Zoom. And people ask me, wa kwani una dakika ngapi?
Mi time yangu inaishanga siku hizi, mi niko kama saa kesho asubuhi kesho niko na exams mbili. I'm just thinking, I'm like, hey, hey.
Cheki. I promise you guys, that's the cheat code. Na mi work for 3 hours, bro.
I think I'll implement that one.
3 hours maximum.
I think I'll do before I drop my kids to school, because now me, I do that. So I'll get up like an hour before them. Can I do 30-30?
Hata 30 is perfect. I started with 30 actually.
Okay.
Nili extend 2 to 40 because workload imekuwa mob.
So 30 minutes. When I get up 30 minutes, think about things, nini, nini, nini.
Yes.
Then the 30 minutes now I study, drop kids to school, gym, an hour.
Yes.
When I come back, now I do two other 30s.
Yes.
This 30 proposal, this other 30, look at the stuff, nini, what you're doing.
Yeah. Ikifika Friday, bro, utakuwa umeachieve so much effectively.
I think I can do that.
The word is effectively.
But I could think about one thing the whole day.
Effectively. That's why workers ukienda kwa ofisi wamekaa hivi. Na ni saa 5. They're tired already. That's, yani hiyo nimewapea cheat code.
But yeah, that's a very nice way to do it.
That's how I managed to do all that.
What time do you sleep?
What time do I sleep? Bro, hata saa hii it's past my nini. 11, 12 maximum nimelala.
No.
Ile 12 ile imeniforce, but 11.
11 p.m. you're in bed.
Yeah. I'm in bed, nishaoga, nimepiga kama tea. Nimeona episode moja. That's how I even manage even to watch TV.
Yeah.
Bado una watching? Yeah, I watch.
Okay. Okay. How is your presence on the... So these things take a lot of our time.
I never know what's going on.
So phone, how do you limit your movement on the phone?
Number one, I am one person who doesn't know what's going on.
Okay.
Because hii simu iko na good information and just absolute nonsense.
Also just iko na information.
Yeah, just So this is how your brain works.
Yeah.
You're poisoning your brain. This is how it works. Unajua mimi ni mzee na nataka uchukue advice.
Yes, sir.
So, ona, you scroll hivi, uone Trump amebomb Dubai. Sawa? Video ya kwanza. Ya pili, uone kuna mama mwingine ana need help pale Naivasha. Scroll hivi uone Eric Omondi walking to Mombasa. Scroll hivi uone five different things. So what your mind does. Sasa utaweka tu hiyo simu hivi kidogo, utaanza kufikiria, na ule beshte yangu John ako Dubai. Si anaweza dedi? Na ule mama aki atasaidiwaje? Ni Eric ametembea hizo siku zote ama ni uongo? Nani, unaelewa? So now your mind is thinking about five things that you cannot help. Uko tu hapo tu hivi.
That's true.
Unaelewa? So think about ule mtu ana doom scroll, ameona 200 things. Hakuna kitu mind yako inadu. You're thinking about things that you cannot, you don't have power over. Why don't you wake up and just concentrate on what you need to think, what you need to know? If you want information, if you want to really know what Trump is doing and the effects of Trump bombing,
Read on it.
read, search Trump bombing, what is the effect? Now that's good scrolling.
Okay.
What we do ni hiyo.
Yeah, blindly uko tu dopamine shots.
So you're stressing yourself kwa sababu now part of why people are stressed, and I told my mama ache kuona news sana, ni stress. You're just a person who's killed and your money was stolen.
You're worrying about the world. Dunia imeisha.
But
And then negative news is what sells more than positive.
is what sells now.
So good things are happening, but we are flooded with bad things. Mpaka you think good things are no longer happening.
That's the state of the nation. And that's why people are, when they do a research, Kenyans are stressed.
Okay.
Unaona vile kitu imeenda? So mimi hata mamangu ananiambia dunia itaisha na mimi nimevaa nguo naenda tao meeting.
Nimekucheki.
Niko tu hapo Mombasa Road, I'm like, kwani leo ni holiday? I never know.
Okay.
I only consume what I need to consume.
Okay. What time do you get to write?
Within the 30 minutes.
Because I was in your album launch, bro. There's some things you were just saying. I was like, how do my Achilles in overheat?
Okay, with my album, when I moved to my house now, niliweka studio ndani ya house.
Yeah. Okay.
So I know how to record myself. Remember ile skill loop alinipea?
Yeah.
So I know how to record, mix and master. So me I record myself. Hii album yangu, The Year of the Pen, nimejirecord yote.
Mixing and mastering pia wewe.
No, sasa hiyo sikuwa na hiyo time. Now you delegate.
But because it also takes time.
You delegate.
Yeah, it takes time.
But I recorded myself. I send vocals personally to producers. Hey, Magix, nifanyie hii ya Useless.
You just unpick.
Nani nifanyie? Kama ni features, Scar came to my house.
Okay.
Kuna watu niliwatumia wa record.
Okay.
Umeelewa?
Nimekupata.
Yes.
Some of the tracks in the album. Which one is your favorite?
I think zote, I recorded over 70 songs in one year. So ni vile tu tumechoose kwanza 13.
Isonge.
Kwanza kuleni hiyo, because now I have power. Think about it. I can release 10 EPs this year and 5 albums and 4.
Za ziko.
Za 10 ziko ready.
Like they are there.
Nini aje? Ni mix hizi 10.
Tutoe. Tuangushe.
Tuko na album mpya.
Okay. Tupe line.
Eh?
Especially from the useless one. There are some lines nilipata pale nataka pia wazisikie because there's someone who's just like, okay, what are they talking about? Especially the useless.
Or you says
Alafu utakamkwelea kanini.
gani useless. If you ain't got no money, watakuita useless. Thank God I'm doing better than before. Hata uwe na how much uko na deni ya kifo. Bora nimepata hata kama si so. Who lied to you? Ati God seems so, basi get up, get up, tafuta do. I'm happy, boys wa Buru walitoka block. You think you 10, I'm in a different league. They think you shy, I know you differently. Na bado, this is a different me. Napenda Dede sana, hadi Femi. Napenda ngoma za nani hadi Kering. Ghafla, Obare, anashindwa andike nini. Hii kazi ya rahisi, si mniandikie mimi. Kazi ni rahisi, niwaandikie nini? Job mita 5, niwaandike nyinyi. Na naishi macha, niwalike lini? You're useless.
If you ain't got no money, they call you useless.
Useless. Okay.
Noma, bro.
Give me a different one. We dropped a few, just like two, three different lines at least.
Ziko mingi, bro, tutamaliza.
Zile pia uliandika ukasema hii sasa. There's another one you nimeisahau but ulipiga mpaka ukairepeat twice.
Ya nani?
Your line when you're launching the, yeah.
Buda, ziko mingi. Nimeona mademu wengi. Sijaona dem kaa wewe. Madhangu akae nyuma, dem kaa mbele. I know, ni story tu lakini bana. I amekwama tu na mimi na jikoni. Nani upika pancakes midnight? Tukijoke vile king niko midlife. And if given I deliver kama midwife. Mikono zote juu kama midnight. You hata me, I hata you. You pata me, I pata you. Simu ni refu, wewe ukitaka kata tu na nimekuweka kwa roho na kwa mkono kata tu. I'm busy na nakucall kila saa. I'm not wasting your time. Kanibaya kila saa. Hata iwe miaka ngapi ma, tuta clock it. Lock it.
Hey,
Oya, what money? Unanidai nini? Why you in my DMs? Unanidai nini? I wasn't writing, something died in me. Hii serikali haiwezi buy mimi. Been busy, tunaingia Dubai lini? God ametu bless to buy nini? Kama ni shares to buy nyingi. Kujituma ina returns nyingi. I had a bad day, nikanyima fans my pics. I had a problem only God could fix. Na tangu God I fix, na behave nikaa niko kwa mountain peak. Nikaa unisikii. Una BFCG aje? Nikaa ujisikii. Don't stress me, I'm stressing myself already. I'm stressing myself already. Don't stress me, I'm stressing myself already.
preach my brother.
We, tuendelee bro.
Yeah.
Acha wangoje hizo zingine kwa album.
Mi mwenyewe nimefika huko, ona niletea zako.
Oh, nishakurudisha.
Hiyo sasa. Don't stress me.
I'm stressing myself already.
Ah, I'm telling yourself already. Nangoje ya kanini.
Nikidrop wana copy. I say King Sichochi. Nimekaa chora kaa mgongo ya Scofield. I gathered millions over the years na bado ni blow. Ballpoint, right team for Ballon d'Or. Remy Boy on the rocks, Buddha mi staki za cham. I made it twice. Aujasikia third time za cham. Usimove, ninajenga kila kitu iko in place. They don't see me, they feel me. Verse iko in braille. King addressing letters, yours faithfully. You're talking about me, Buddha, basi pray for me. Ndio ni kai kai, Dius gang ki kai kai. Wanna try kuniwai, Buddha, uniwai wai. They don't know what it takes kama show ya wai wai. Abbas Kantai walintuma ni buy ngwai. And if I die today, my pen ita resurrect. I was royalty kwa uombi Elizabeth. For now, lika inachafua liver fresh. Hakuna paper trail, Buddha, mi nalipa cash. At times mind in a race na feel kama it plays me. Mi na mind the business that pays me. Ndahesabu aje friends wangu minus heavy. Quality of life Buddha minus envy. Heart was brave, mwili baptized by fear. Impeccable lines hadi viziwi wanasikia. Mi si trust gavana ivali ya kondiko. 6372 unadai tulivu. Na si ati mfuko iko 0 sufuri. Mfuko imetoboka unaona zero vizuri. Kesho sio yetu, nalala while hoping. And I lost my bro More, my heart is broken. Leta goats wako pamoja niunde kasupu. Hawanishindi lines, hata waongeze kasuku. Gavani kama imesahau yake task, yani hata Jim Carrey hawezi uza mask. Kenyan, suti Italian, mkono mbota, filo, mato, riba ina mboga. Na usilete fracas na dry gin. Look at what the cat and dragged in. Kwa life na value kama 5 things. Farm, health, wealth, oya, sidai bling. Cold, kama left ya Palmer. VIP New York, and I left with Obama. With all the creation stuff, Buddha, you do. I'd like to have a discussion with you. You think I give a F about a top 10? I was top 10 mkiwatch my Ben 10. Mistari ni kem kem. Na wa mix utadhani daro ya kem kem. Aswa hakuna rapa anaandika kaa mimi. Aliandika verse gani?
Sikukaa lini? Ati anakaaje? Anakaa kaa nini? Yes, na make it rain kaa nini ya kaa nini? Kaa nini? Na make it rain kaa nini ya kaa nini?
We. Nisikia tu watu wana giggle tu. Ku, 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 ku. Hey, Buddha. Si watu wanaandika.
Eh?
Hey. Do you have personal experiences that you had reflections that influenced this album? Because kuna vitu zingine unasema hapo ndani niko zile kuna vitu unasema story ya top 10. I'm like, kwani hakuhesabiwa kwa top 10? Akachukua personal. Ati lazima goats wote ni watengeze supu. I'm like, huh? Okay. To me nilikuwa top 10 mkiwa mna watch my band. Okay. I'm like, what's happening?
I think one, kwa nini nimeita album yangu The Year of the Pen is God has restored my pen.
Ah.
Unaelewa? Like I have a new mojo, I'm excited about life. Bro, niko na the new glow.
That's true, because this brother nearly died, man.
Yeah, you know?
Yeah.
Niko in my second life. Actually, si second, mi nimemiss death mara mob. Like God ananiambia, tulia.
Yeah.
This.
But this one that you went through, so for the Gen Zs who maybe are just tuning in, you have no idea what we're talking about. There's a time, a period in time of King Kaka about a year or two ago.
Yeah. Like two and a half, 3 years, yeah.
He was very sick. Yeah, he was very sick, and he, trust me, it was bad. And they did all the tests, and they couldn't find nothing.
Hey, Buddha. Yeah, everything. There was a time I was praying for a disease, man.
Yeah. He was like, wacha nipatwe na kitu, at least they know what we are attacking.
Yeah, ndo nianze kutreat. And everything was negative. I used to get doctors telling me, okay, tumetoka grafting and hauna cancer. Like I would get pissed because I just wanted a disease ndo nianze kuitreat, you know?
Something should happen. Yeah.
But then I don't know, initially I was like, what happened? But God was like, check.
It's God. I think there was a...
There's a time I bargained actually. Yeah, kwa my bed.
You bargained with God.
Yeah.
Uh-huh.
I was like, cheki, I know this is my time. I'm ready for it. Buda nilidanganya home wanipeleke hosi because I didn't want my kids on nikitolewa na body bag. Because I knew this was what was coming next. I could not walk. I could not walk, bro. I could not eat. I used to crawl to the washroom. Crawl hivi, hivi, kwa floor. So ukiniona nimekaa hapa and I'm just smiling, I'm happy. Wasanii wanasema, siku hizi uko na furaha. Man, yo, you guys don't know. Mi nilibargain kurudi hapa mali niko.
Yeah.
I'm healthy. Hata sasa hii naingia gym nipunguze katumbo. Ati nimeanza hata leo nikwambia madhe mimi sitaongeza food because I want to maintain a certain weight.
Yeah.
Unajua? I used to crawl to the washroom and I remember wakinipeleka hosi. I couldn't sit because I was so thin. Like ningekaa my bones would hurt me. Kukaa. And people don't know how much they're blessed, bro. I could sit down and it would hurt me kukaa. So they used to put like a duvet kwa back seat and I would sleep hapo hivi. And I remember when they were taking me to the hospital, tulifika pale inaitwanga pale after Imara GRM ama inaitwa wapi?
After Imara.
On your way to Mombasa Road. Sasa nikikuja General Motors, kulikuwa kwa traffic, and then big up to a very close friend of mine was my brother, anaitwa Kenny.
Or GGM, General Motors. Yeah.
He's the one alikuwa anani drive nikienda hosi. And I remember niliinua kichwa yangu hivi nikaona kuna msee anatembea anakula smokie. Anatembea anakula smokie. Do you know, I just looked at that guy for a few seconds. I was like, hey, huyu msee manze ako blessed. Yani huyu msee amesikia njaa, akaenda akanunua smokie na anatembea akiikula. Oh, this guy is a miracle. This guy ako blessed. This guy can walk and eat.
Man. Can make choices.
Yo, mi siwezi. And ilikuwa kwa back of my SUV, bro. Niko nyuma ya gari yangu yenye I cannot drive. My destination ni hospitali, but in my mind I'm like, take me to the hospital, die. But hapo nimewadanganya tu, nimedanganya fama, nipelekeni tu nikatreatiwe.
Because I knew it was coming. And when I got to the hospital, I called my lawyer. I was like, bro, tuna need to update will. And my lawyer didn't know I was sick. My lawyer comes to the hospital and ananiona, the guy starts crying. And ananiambia, hey, this is it. It's happening, bro. Time is now. Let's go. But now, after a few days in the hospital, mi sikuwa nakula. Actually, nilikuwa nasikia harufu ya food and I would puke. Because hata nikaambia wasipitishange food kwa mbele ya room yangu. Because I can't eat. And then there's a night where I just, there's a line in a song yangu inaitwa Manifest. Nasema, ukiwa kwa giza, don't trust every light. Bro, they used to give me these antibiotics. Wanakudunga kama let's say 9 usiku. And uta KO mpaka 6, you cannot wake up. Na ina administer with some machine. It has to give you that antibiotics in droplets. Waki exceed inaweza kukuchizisha ama you might die. That's how bad I was. The next move for me was going to the HDU. Ilikuwa mi niishie, right? And I remember that night niliamka usiku. I woke up at night. Nimeota, but I know God alikuwa ananiongelesha, nimeota tu yani vitu mob. So I told God, I think this is it. I'm ready now. But nikamwambia God, tumedo vitu deadly pamoja mingi. Nirudishe. Nirudishe tufanye zingine mob. Bura na bargain. Take me back. Take me back. Tufanye zingine mob. We've done amazing things and people see you. And I want them, because now when I got healed, bro, ilikuwa nikikula raundi and people would tell me, manze, God is great. Vile tu umesema now, that's why I could relate. I was like, God, you see, Kenya nilikushow. We are in Obinna's TV, tunaongea juu ya God. Na vile we ni mnoma. This is what I bargained for. Because now people see. Mpaka wa leo, up to date, people tell me, oh, ni wewe siku hizi, man, God, I see God. And bro, even when I get all these deals and all these corporate partnerships and favors, it's not me. I never give myself credit.
God.
Bro, people in my position, bro, mi nimepiga milestones mingi in the industry. If I decide to just be a mtu wa kubrag, wasee hawataongea. Me, I never show properties. You'll never see my car, you'll never see my house. I never show. That's one. Number two, I never talk about money. Because hizi ni vitu za dunia. When I was sick, I realized I had nothing. I had money, but I had nothing. Bro, nilikuwa na do na sina kitu. Because I just figured out, oh, okay. Hii dunia, vile ulikuja ndo utaenda.
You live the way you came.
Na hata ile nguo utaenda nayo kwa coffin, mtu atakuja aseme, alikuwa boy wangu, mimi nambuyia suti. It's not even your favorite clothes ndo utaenda nazo kwa grave.
Yeah.
It's not even your favorite. Ile nguo una treasure. And someone will replace you. Gari yako itachukuliwa. This studio will be some, itarudishwa kwa nyumba, ofisi.
True. True.
So every day when we wake up is a blessing, man. We are so negative. Tunaamkanga and the first thing tunafikiria ni vile, hey, manze, nimesota.
You start complaining.
Count your blessings.
Yeah.
I can walk. Siku hizi nikiamka, bro, that's the first thing I do. Naamkanga nasema, oh God, umenipea a new day. I'll be able to witness your blessings. Tena leo umenichagua nione baraka zako leo. Again, thank you. Already unacheki mood yangu usha change. And then make now after the works I call now my people. Hey, Deno uko aje? Ah, niko poa. My business partner is okay. Call my mom. Adhe uko aje? Ah, nimelala poa. Man, my mom is around. My kids are, hey, man, you guys are going to school. Yeah. Man, all that is only blessings that sets the tone for my day.
Man. I see people take a lot of things for granted and people complain too much. Davido, if you can find the picture of King Kaka when he was in hospital, you can put it up kando. Then also pia mkutano wenyu tunaisikia yote huku. Chat kwa WhatsApp group. Let's not take this for granted. Yeah.
He's spitting a lot of facts over here. You see, when you wake up every morning, there's a lot of people who didn't wake up that morning. When you get that githeri, that omena, there's someone who didn't get it. When you complain about something, kuna, oh, mi sijakuona, kuna mtu hata haezi ona. Oh, kuna mtu hata haezi kula. Kuna nini? I always look at, bro.
Yeah, kuna mtu hawezi tembea. There's a parable I have. Eh?
Yeah.
It was a parable of the problems. So one day people told God all these problems. Kila mtu, "Manze, God, me, kiatu yangu imetoboka.
Yeah.
My house is leaking. Gari yangu ni mbaya." And guys said all these things. And God said, Okay. Enough of the problems. Kujeni kesho, kila mtu abebe problem yake." And guys came. And God said, eka problem yako kwa mguu yako, at your feet, close your eyes. Take steps, 10 steps back, 5 right. Open your eyes. And kila mtu akafungua macho. Then God said, if you see a problem you like, take.
If you see a problem,
If you see a problem you like, take.
take it.
So wewe unasema kiatu yako imetoboka, someone is praying for kiatu watu akae imetoboka. Unasema your house is leaking, someone is praying for a leaking house. Unasema gari yako iko na shida. Unasema ati uko na mguu yako ni funny, kuna mtu anaombea tu hiyo mguu hata kama ni funny.
Kuna mtu anaomba tu hiyo gari tu. Yeah.
You don't like your face, kuna mtu ako na dislocated face, mtu alichomwa face, anaomba tu Mungu nipe hata face, what human beings call basic.
Did they pick?
So even your problem is someone else's prayer.
That's true. So true, bro. Start being grateful.
So bask in the blessings and
Man. When you're in the hospital, you came out eventually. How long did this situation take?
could get back.
No, the whole sickness and the whole thing.
It took almost a year. So how this thing started is, nilikuwa tu na sore throat. A basic sore throat, man. But sasa ilikuja ika escalate. And I went to OC too. I was like, niko na sore throat.
Antibiotic.
Hawezi enda Karen Hospital sababu uko na sore throat. Let's be honest.
That's true.
And I went to a local to hospital hapo. And I even knew some of the doctors. Hey, mambo uko poa? Niko na sore throat mbaya. Because I couldn't even swallow my saliva. Kumbe this guy gave me an outdated
Antibiotic.
antibiotics.
Cheers.
Gava had faced it. And then alinipea in high dosage.
Ay, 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 ay.
So this thing now ilikuja. Actually, ikaisha. My sore throat ikaisha. But then a few weeks later, I started seeing side effects. I'm just losing weight. I can't eat. My taste is gone. I was like, so even the doctor mwenye nilikuwa naye ndo alitrace. I was like, okay, let's trace. When was the last time ulichukua? And me, kila time nikienda OC, and I would suggest you do that. Every time ukienda OC uandikiwe dawa, please take a photo of that. Mi kila saa ukiniandikia dawa, I'll take a photo. Always. And I had that photo kwa simu yangu, and I showed my doctor, says, this is where the problem started. Because now my body ilianza kujikula. My body was like, white cells in a fight. It's like, nini inaendelea hapo?
Where ni nani? White cells. No, I don't know you.
Kumbe wanapigana hapo hao wenyewe. While doing that, they were hurting me.
Yeah.
But we thank God, bro. I had to go through that for people to see God and for me to realize vile yeye ni ule mse.
Yeah. Hey, hiyo time si mama alikuwa broken.
Madhe alikuwa anakuja OC, alikuwa anakaa hivi, kuja saa hizi nipikia food.
Yeah.
Anakuja ananiangalia hivi the whole day, anaenda. It was one of the saddest moments.
Man. Seeing mom in pain, that was something.
Hey, anakuja, alikuwa ananiambia alikuwa anaenda home and she tried praying, anashindwa in the middle of the prayer. Anaomba no.
Nobody thought and said labda umerogwa.
People said so many things. So many things.
Hii ni ukedi.
Yeah, so many things.
Hii ni TB.
Kwanza nakumbuka mse wa ukedi alikuja kunipima usiku. I'm like, amesema niaje, we have your blood in the lab. Now we want you to sign this form for us to authorize us to test. Nikamwambia by the time wewe kwani unakuja midnight wewe kwanza?
I didn't want to, you know, King Kaka, we like privacy of our client.
Nikamwambia mbona unakuja kunitishia hapa midnight? But that time I just wanted anything.
Leta tujue.
Yeah. So mpaka inakuja negative una jam.
Because you just wanted to start medication, unaelewa?
Yeah.
And they drilled my hip bone. I was like, okay, we've tried TB, HIV, all the chronic diseases sina. So they said, now let's do cancer. So there's a procedure, they drill your hip bone. Ukiona. I have a video kwa simu yangu.
Yeah, no, no.
Thank you. Yo, there's a syringe.
Yeah, okay. Let's continue.
So sikie.
So they drill the hip bone.
Ngoja, kuna syringe iko na kama shimo.
It's fine. They drill the hip bone wakatoa.
Wana identify hiyo bone, alafu they drill inafika hadi kwa marrow, right?
Ehe. Hey.
Then ikishafika huko they pull the marrow into the syringe.
Hey! We get the point.
Then wakaipeleka chini, wakakuja wakaniambia unfortunately hauna cancer.
Unfortunately.
Manze, mi niko hapa, I'm like, but we thank God, God alikuwa na a new destiny for me. Aliniambia we rudi, rudi tupige shughuli.
Man. Hiyo time ulikuwa na Nana pia. She
Yeah.
went through it as well. Yeah. Watoi?
But we all go through it. I think vile nilienda hosi, my daughter hatukuambiaga. I just sneaked. Nikapelekwa hosi. Sikutaka. Alafu nilikuwa nashindanga kwa room, man. Sitokangi. And I used to wear so many clothes.
Oh, asione ume lose nini.
Ndo wasishikanishe, navaa mahoodie kwa hao, makofia. Wanashangaa, kwani huyu buda anaenda show?
Swag.
Swag. Lakini nimekata, bro. So when I was in hospital, nikirudi, nikauza my daughter like, yo, you knew where I was at? Like, yeah, I had one day, mama and the house manager, they were preparing like porridge for you. And that's how I knew you were in hospital. Because nilikuwa naongelesha nikiwa OC. I'll come, I'll let you know when I'm coming back home. I've just gone, I'm handling some business.
Trying to be strong.
Unaelewa?
Man.
Yeah, it's crazy.
Whew. God.
Mungu bro.
God. Text, text. So some things happen. So there's a time I convulsed. I'd come from a gig. It was somewhere, I think it was in Nairobi school. Then I did a gig, but not for the school. It was a corporate that was doing something like team building. Went back home. I think I had like food. Then I lay on the couch like this. I woke up at Guru Nanak Hospital. So apparently I was foaming in my mouth, stretching nini nini. So I was carried by the soldiers nini. Uzuri kuishi na watu vizuri. So my baby mama were living together then. Manduru nini, the kids were so scared. Walishtuka.
Oh, I remember that story.
The story. So I got back up later. So I woke up in the hospital. I'm just seeing a bunch of guys. I'm like, this is Leon, this is my bro, this who. I'm like, what's happening, guys?
What's going on? Unaambia wendo, what's happening?
Rada. Hey, I'm like, hey, mbona nimeweka kwa wheelchair? So later we did a lot of many tests.
Test.
We didn't find anything. So of course, doctor said it was just fatigue. But we did a lot of tests. Then after this happened, now there are parts in my life that I never remember until today.
For real?
Nakaanga chini, ati tulikuwa na wewe, ati unikumbuki wewe nini? I'm like, so there are parts that it was so bad immediately when I was healing from that, I would go with Dicap.
Interesting.
And Dicap would tell me my jokes for me to crack them for gigs.
Ukumbuke.
Bro, naambia joke gani ingine? Ati kuna ile joke unapiganga. Gani?
Gani?
Ananiambia niko like, ah.
But sasa uko poa?
No, now that's a long time ago. So I'm just telling you like what God did for me that time. Like, something happened, we never understood what it was. So I always feel also like I'm living a second life.
It was an awakening. Niko sure after hiyo uliishi life differently.
Because me, I've always just been the same guy per se, but I'm more grateful to a lot of things. Then I try and see positivity most of the times. I try walk away from trouble. I keep quiet more. I walk away. I try give a helping hand. Then I try and understand more situations. Because today, someone will meet you like this. Someone will not know.
Yeah, true.
Then Korir here is going through something. Kevo is going through something. Nick, myself, you. We are always dealing with.
Kila mtu, yeah.
But somehow I think my problems are bigger than.
Yeah.
And sometimes also when I have problems, I think I have monopoly of problems. Hakuna msee mwingine ako na shida. Ni mimi tu. So it was a phase that happened and it showed me a different light, that it can be taken away. So me, I don't get too attached to these things. I know they're there, I like them, I enjoy them while they last. And that is why I spend more time with my kids.
Yes.
Me, if I get time, mi uko kwa hao.
Same na mimi, bro. Mimi watu hii niko nao nawapikia.
Yeah.
And people ask me, King, Buda, Coliseum ilikuwa hivi, next day niko chuo.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
And I'm cooking for my kids. I'm not getting a nanny because I know sahi wana grow, it's sensitive. I need to monitor them.
Yeah.
Unaelewa? I need to monitor. Niko hapo na monitor.
Monitor them.
Unaelewa?
Yeah.
And they also need to know huu ni King Kaka ule guys used to talk about. But he was in our kitchen anakata kitunguu na nyanya na anapika.
Yep. Yeah.
It's just me being present and talking to them and unaelewa?
True.
Yeah.
Important. Is that why you decided to do a gospel jam with Otile Brown on the album?
Yeah, actually it's just a big up song, eh? And we wanted to talk about young people.
Okay.
It's possible because when we linked up with Otile again, our idea was why we should not do another love song.
Yeah.
Unaelewa? Otile amekapitia pia. Otile is an icon. I remember akinitafuta tufanye Alivyonipenda. Like I love, the reason why I said lazima nikuje interview is because we have deeper stories than just an interview.
Yeah.
Check, you're my bro, Otile is my bro. That's why Otile alikuja gig yangu. Otile mpaka alinitumia do.
For real? Yeah, juicy.
Juzi Coliseum. Otile alienjoy show mpaka akaniambia bro, na hakuniambia amenitumia. So next day I'm checking my M-Pesa, naona maelfu ya pesa. I'm like, bro, akaniambia, bro, the best show I've enjoyed, man. What a life.
Kwanza alikuja late.
Lakini alihandle.
Kaingia na duvet. Si tumevaa vizuri, Otile ameingia na duvet, ana shati, amebeba katei kake. I'm like, who's this guy?
But aliniambia, bro, I've really enjoyed.
But he came through. Yeah.
Unajua, and he knows mahali tumetoana.
Yeah.
And we talk, si upigana simu, we like, bro, yeah. We talk about life, stages of life. And it's rare to find such friendships kwa industry.
Yeah.
It's rare. Yani mi naweza kuhesabia like people kwa industry wale they are close to me hawajafika 5.
Yeah.
But I talk to everyone.
Yeah.
Me, I'm good people. I talk to everyone. But like people I can confide in and just talk. You're someone I can call, bro. Kwambia mzae ni aje?
Asante.
Kuko hivi. Wewe ndo sasa wewe ndo unaweza nisaidia kwa hii noma. Because I know wewe you're good for it. You know who I am. Unaelewa?
Yeah, yeah.
Same. Sababu no man is an island.
That's true. That's true.
Tusidanganyane, and that sometimes I go through things, you go through things, he goes through it.
And there are people that when you see their call, you know they mean business. Like you never called me for time wasting. Kuna tu mtu ukiona simu yako umechoka tu kwa sasa. Tena ukipick tu, Buda! Niko hapa na Korir, hebu salimia Korir.
Hebu ongea naye.
Ati sasa mimi ay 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 ay. Bwana.
Ama niko hapa na watu wengine, hebu wasalimie.
Niko na mafans wako.
Okay, si mbaya, si mbaya, si mbaya.
Yeah.
But saa zingine, we're just human beings, and I was just telling people we go through it sometimes.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Are you guys sure King Kaka's microphone is still on? Ama imeenda sign a pick na mic yangu? And there are people that when you see their call, you know they mean business. Like you never call me for time wasting. Kuna tu mtu ukiona simu yako.
You go through things, eat for it. You know who I am. Unaelewa?
Yeah.
Same. Sababu no man is an island.
Okay. I feel it could be better.
Tuko ndani.
Speaking a lot of unnecessary noises.
Ah, okay. Frequencies, eh?
Yeah, a lot of unnecessary noises. Now, there's a couple of young people who are watching us now, creatives and business people.
Yes. Yeah.
A few things that you've done that have worked as you're wrapping up. I want you to now give them the cheat code. You've given us a cheat code of how to manage your day, how to handle a bunch of things.
Yes. How to do multiple things.
Yeah, do multiple things.
Actually, there's a whole book around it. It's called Atomic Habits. I didn't know what I'm doing was around Atomic Habits.
Atomic Habits. Ah.
So I went for a film class in Hollywood.
Mm-hmm.
Na walikuwa wanatuuliza, how do you maneuver and manage to do things? So mi nika explain how I do it. I was like 30 minutes, 40. And the teacher is like, check, don't even read Atomic Habits. You're living it. So there's a whole book of most successful people wamesoma Atomic Habits.
Ah.
Please try and read it. It's just, atomic basically is the unit of everything.
Okay.
So kama
Yes, an atom.
unataka kudo kitu, what's the unit of you achieving that thing?
Okay.
Na hiyo inago kwa discipline. But what I would tell young business people, just people who are running business and just trying to figure out life.
One ni the lessons that we learned in nursery school. Those are the lesson number one. Respect time, respect your friend, believe in God, be clean, keep time. Hizo vitu zote tulikuwa naimba za choral in nursery school, that's one. Number two now, consistency now when you grow up. Consistency is what has put you here, is what has put me here.
True.
And then not being afraid to try new things. Ulikuja Coliseum, I'm sure you've never attended such a concert your whole life, bro.
No, no, no.
So even when I was designing it, I was like, how do I design a concert that's never happened before in Kenya?
Yeah.
Unaelewa? In East Africa. Coliseum is a new product and we're doing another one now in November, Coliseum 3. Because ni hivyo ni, you need to, because evolution is taking place. There were time glasses hazikuwa this accessible, cameras. People thought about them. So even when vile unafanya, you're evolutionizing the media game. Same with me, how do I evolutionize business? How do I evolutionize music? How do I evolutionize how people consume music? And then just the consumer technology. So ni your consistency, discipline, keep time. Hata sitakwambia vitu mingi. Just respect yourself and know that the idea imetoka kwa God. Na kama imetoka kwa God, it can never fail. Because God amekwambia ifanye. I'll set you up. Ifanye. That's how you look at ideas. Ifanye, I'll set you up. But why people fail is trust in yourself and God hatuna. And then when people wanaona inaanza kufail, watu wanaiachilia. But icheck, it was whispered to you by God. Haiwezi fail. Let your will be done. Iache iende.
True.
We ni vessel tu, amka enda meeting. Ishasetiwa up. Safaricom wanasema King Kaka kwa hapa na idea. They have to give me. Because I was sent here by somebody else. It's not me. I was sent here. Niaje God amenituma mnipatie hii deal. Kwa sababu I'm going to impact 500 youths. So when I'm here, it's not King Kaka doing a meeting. I'm here on behalf of.
My messenger.
So we, Obinna lazima apate hii deal because Obinna na feed all these families here, bro.
Yeah.
Ndo maana God ana keep the show running. You think that it's you, it's your charisma nini?
Nope. Nope.
Nah.
It has nothing to do with me.
You're when you tool too.
Conveyor belt. I always call myself the conveyor belt.
Yeah, when you tool too. For all these families to have what they have.
Yeah. You know, most people always overthink the negative. What if you start overthinking the positive? What if it works? Because sometimes, most of the time, I just, what if it fails? What if it works?
What if it too?
What if it works?
Because we are so inclined towards negative.
Yes. Worst case scenario. What is the best case scenario?
Yeah, best case scenario. Then that should motivate you.
Yeah, what's the best case scenario? Let him cook. Kama jamaa akianza kufanya show yake ya kupika.
Manze.
Ali, what's the best case scenario? We'll have something on the plate.
Nikapata sponsors bana.
Yeah.
Sindapika kenye ndapika kama ni mbaya. Siku hizi najua kupika.
Something on the plate, yeah?
Sasa najua kupika bro.
From that show.
Watu wanakujanga na wapikia the whole weekend man.
Where?
Breakfast masosema bacon nini, lunch nishawekea nyama nini nini. Unanipata?
Okay.
Fish kidogo pale, managu. Siku hizi mimi ni bad manze. Managu yangu mpaka naeka maziwa. Nishafika hiyo level.
Okay, no, hiyo ni age. Well,
Okay, pia. Pia mwaka yangu.
yeah, hiyo ya kuweka managu maziwa, hiyo ni miaka kidogo.
Mwaka yangu.
Mwaka yake imesonga.
Yes.
Wow, what next? What next for King Kaka, man?
We are finally dropping now Monkey Business. Finally, finally, sasa.
Woo!
Hey, finally.
Okay. Ndio hiyo sasa.
Unajua, we had gotten into an agreement na hizi ma, I'll not mention them, hizi ma streaming sites.
Okay.
So I wanted to hold, and then they came with changes. Before you know it, so many things happened.
Okay.
So I said, kwani what's wrong? So to build a site, people will buy it directly. It's 4 episodes that will change how you view cinematography.
Okay.
Big up to Steve Mugo, he was my DOP and my colorist and my dream team iko pale, Scam, Cardinali, Janet Mbugua, Ivano. Series ni noma, ni noma. Na watching car daily.
I emceed the launch.
Ulikuwa?
I hosted the launch. See, I hosted the launch of it.
Yeah, actually, yeah, when only host, yeah, Obinna host launch.
Yeah.
So that was just one episode.
Yeah.
So now it's 4 episodes, it's a mini series. The beauty about Monkey Business was also just me trying my hand in now writing a series.
Okay.
And the man, tuli set food on 156 Kenyans, man. I spent money from my pocket.
It happens.
Nikabuy that's now why I got cameras now, to just cut the cost, cameras and lighting.
Yeah. Okay.
Cut the cost. But I believe that the film industry, I'm not saying the music industry I employ as much, but the film industry employs more. Kwa sababu music industry utaita yani na atakuja na manager na hao watatu watena na hiyo do.
That's true.
But film industry, when you buy an episode, bro, nimekwambia nililipa watu 156. So you know when you're buying an episode for 200 bob, this is going to 156 families in Kenya.
Yeah.
You see, the notion changes now, the narrative changes.
Yeah, true, true.
Yeah, so that's what I'm pushing.
Okay.
How can we build? Megola nirudisha, lazima tufanye hii shughuli. So how can we build more that can feed more?
Okay.
When you look at it, you build more. So even Kenyans, when Abel is dropping a movie, consume.
Check it out. Consume, yeah.
When Nyashinski ametoka kufanya residency and it had so many people, those are families. Mi naangaliaga hivyo, like, oh, these are many families that are being fed. Hizi ni ma school fees anatolea watu noma, hizi ni ma.
True, true.
So when you look at it in perspective, Kenyans now, let's start supporting people who are putting the effort. Obinna is doing crazy things. Let's let to stream though.
Ruka ndani.
Akienda kuitisha sponsorship, anapata hiyo machua. Now the agency, which is now Kaka Empire Management, will get him more money based on when.
That's true. Clock it. Clock it.
So that's how we are building economies here.
Yeah.
Yeah.
Most people just see it as us.
Ati Obinna na make do.
Yeah. Ni King Kaka manze.
Ati King Kaka manze amepewa endorsement ingine akwende. But I was in a meeting with Britam and I told them, it's just me, Dennis, Lily, and Edu, we're here, 4 people. But you know the impact that we're building with Coliseum and the Youth Forum, that it's 500 youths, it now will impact more than 1,000 people. So when you're paying me, you're not just paying me. You're paying me to impact. Wasota make financial decisions. People will be inspired. We are building a future. So mkutano na sana niambia, yo, nilikuwa na nini manze? Umeni inspire. So there was a corporate that made me available that day, which now in turn inspired this person to start this business. Umeelewa the chain reaction, eh?
Yeah.
So that's how I look at it.
Okay. So Monkey Business tarehe?
We are finalizing, then tuanze hype, so tutai hype for a month. Tunataka kuhype the whole of May, then June, mid-June.
Njoni naanguka. All right.
Tutafanya private watch parties, then publicly it will be available. The site will also have my previous movie called Kamtupe. Itakuwa na episodes za Let Him Cook, itakuwa na Gorilla Academy. So we've already have a few projects, but we also have podcasts we've shot. So ukiingia tu itakuwa ni Monkey Business peke yake. It's an entertainment. Itakuwa unaweza cheki kwa TV. Vile tu Netflix iko. You can scroll.
Yeah.
So eventuality ni we want to build a streaming site for East and Central Africa. And that means we have conversations with directors in Uganda, Rwanda. I've gone to Rwanda, Uganda, TZ. These are sit-downs that we've had. Unaelewa? And we ask ourselves, how can we build a product that connects Swahili countries? Because Swahili is more than 450 million people. What if we only get 300,000 people or half a million people? What party 200 bob per month? 200. We're not even asking for 1,000 bob ka Netflix. 200 shillings, 500,000 people. That's 100 mic every month in East Africa. So that means now I can come commission more films, more shows, and not only in Kenya. And then cross promotion. Pascal can go shoot a movie na Idris in TZ. And Idris can go shoot a movie with Cedric in Rwanda. Cross promotion. Tunakutana in one country, we shoot a series. And we all do promotion in each and every country. Yeah. So that's the vision of the site we're about to launch.
Okay.
I love film because also now I have a music background. It means even the knowledge of scoring certain songs in film, tuko nayo. Yeah, man, it's a big dream.
It's an whole ecosystem, man. It's not as small as you make it look. That's like a whole.
Najua, but it has been in works for very many months, very many years.
Yeah.
So now it's time to just now start teasing, get subscribers, feedback. But eventuality ni Swahili iko na attention ya 450 million people. What are we doing with that information?
True.
So nimeshatembea hadi nimeenda hizi ma countries. Just kukaa na ma directors, what will it take?
Kacheki cheki. Benchmarking.
Nimekaa na manini.
You need very serious servers. You know, when we were doing the fight for Vurugu, the time we had 20,000 people trying to stream at the same time and pay at the same time.
Yeah. Yeah.
Mpaka server ikasema, "Hey!
Hizo zote tusha consider, bro.
What up?" Yeah, so you need very serious.
We are setting up servers in Kenya, India, and some in LA.
Yeah. You know, man.
So that tukuwe tunaweza pick from the three.
Yeah.
Umeelewa?
That'll be ideal. Hey, it needs serious backing because if you're looking at that number of people,
Na hapo ndo pesa inapotea mingi. Yo, wase waga wana nini hiyo sana.
yeah. Hackers. Nanyorosha hapo.
Yeah.
Thank you so much, my G, for pulling up.
Bro, always?
I'm waiting for the four artists.
Yes.
How many ladies?
One.
Well,
Actually, two. And to make balance by the two ladies, two guys.
two, two guys.
Yes.
So we're waiting for those artists in a month's time. We're going to do a launching in the show.
Yes. Yes.
So officially, Kaka Empire is signing four new talents.
Four. Four.
At the moment, wako ngapi? Kuna Dede.
Sasa tuko tu na Femi na Dede. Sahi. Yeah.
Nilimeet Dede juzi, nani alikuwa amechanganywa mpaka hata amkumbuki Amina. Amina's like, "And who?" Because Dede alikaa pale ameji.
Amemaliza chuo manze.
Dede anatuambia, "Hi guys." Amina anamwangalia anasema, "No," naambia, "You don't know Dede?"
Amemaliza chuo.
I said, "Ah," alishtuka.
Amemaliza chuo, man. God's blessings.
Ulimpeleka.
Kutoka form 1 hadi form 4 amemaliza, man.
My man, my man.
Yeah.
Just like that.
Yeah.
Okay, I love Femi. Femi anaandika.
Yeah, Femi is doing good. Big up. I respect her so much.
Femi writes, man.
Femi amekuwa na sisi.
Mi husikia mistari zake.
Femi was the first artist I signed.
Me, I used to see Femi akirap akiwa mtoi.
I remember. Na kina Zaka na Samantha.
Walikuwanga sijui mademu wawili, sijui matatu. Walikuwa mademu wawili watatu.
Na Samantha.
Walikuwa na rapping. I was just like, okay. Then she just blossomed into this amazing person.
Yes, yes.
Her pen game is sick. And at the moment, if you look at the rappers, kuna bunch ya female rappers, but kuna tu level Femi yako tu.
But there's a writing and maturity level that she has.
Yeah.
It will take a long time kabla wase replicate what she has.
Yeah, kuna ka.
And now we are proud that our instincts were right.
Yeah.
That's how we look at it.
Yeah.
Na tulienda hadi kwa mama yake kumuongelesha.
Yeah, you told me.
Tukimsign.
Lena ngomba ruhusa.
Mom, hii kitu itawaka. Now life imechange, man.
Life may change.
Femi is driving, anaishi sijui wapi.
Ah, she's driving.
Lazima gate man, hai, kuna mtu hapa. Na Femi ni wewe sasa inapiga simu ati ndo nikuje kukuona.
Ah, interesting.
Unaelewa? Yeah, but I'm happy. Ndo hiyo the beauty about just life, man. Ni how many people can you pull towards you and towards success?
Yeah. Yeah. All right, all the best.
Buda barikiwa.
We are waiting for all the good things.
Si ndio?
Kasonge kasonge.
Kasonge kasonge. Buda una inspire wase wengi. Keep doing what you're doing.
Asante.
You have an amazing team.
Yeah, naona wamesurvive mpaka saizi. We have to even have one more interview, but nimeona ni wasamee. Kaongea na Rapture nikamwambia tufanye next Monday juu wazee, but inaelekea saa 6 wazee wako. And then they started early. But it's an amazing team.
Okay.
We try.
No, I'm trying.
We try.
When you're doing it, you're doing it, bro.
Okay.
Usiseme hii lugha ya Kenya you are trying. Nah.
We're doing it.
Yeah, we are doing it. Yeah, we're doing it. Kubwa, man.
King Kong.
Salimia fam.
Yes, definitely.
Wacha ndo organize na madhe.
By the No.
Wewe ndo uko serious.
Next week. This week I'm having exams. Then on Friday I have a show in Kakamega. Then I'll be back on Sunday. But on Sunday when I'm back, I can pull up.
Tunaweza actually na watoi. Actually itakuwa ni, oh, by then ni birthday ya Jeezy this week.
Yeah. No, I can come alone. Watu watakuwa because nawapeleka hiyo Friday nikienda watakuwa Sharks.
Haina shida, mi watoi Jeezy ana turn 12 this week.
Safi. Si ndio hiyo sasa?
My daughter is turning 12.
Hey, wewe ni mzee.
Nishakuwa mzae jo.
Wewe ni mzee.
Sinakwambia Ayana ame turn 12, Jeezy asha turn 12.
Yeah. Hey. Ni mbogi.
Superman ako 8 and then I adopted Roy. Roy pia asha turn 8. Superman ana turn 9.
Wana twin tu, wana twin twin.
Ana turn 9. Superman September.
Ah. Hey man, you have something on your hands. Hawa watoi kwanza wenye wanakuanga sharp hapo ni
It's a blessing. Hey, wanani inspire sana.
yeah.
Sawa, so Sunday acha tupange tukate keki, maini ikue.
Yes. Of course. Iwake.
Saa imeisha hiyo.
All right. Comment, like, and subscribe. I'm going to see you guys on Wednesday on Riba. And of course, on Friday, Pop the Balloon. And on Saturday, Pepe Tanga. Good night. God bless you. Remember to comment, like, and subscribe. And go stream his brand new album. It's out right now. Year of the Pen. Kuna mistari ziko pale.
Hata wewe hujaizisikiza.
Kubwa. Good night.
All right.
Wow, are your walls looking plain and uninspired? Transform your space with premium wall panels, elegant marble PVC with stunning backlighting, and modern floating TV stands. All designed to give your home a luxurious, timeless finish. At Mr. Frames Kenya, we offer top quality designs at unbeatable prices. Whether you're going to a classic or modern look, we've got the perfect solution for your home or office. Call or WhatsApp us today on 0705 759 102 or connect with us on social media, Mr. Frames Kenya. Mr. Frames Kenya, where style meets a
Like wewe unapenda nini kwa mwanamke?
Nitasema kwanza attraction lazima tu itakuwa at first sight, itakuwa the beauty. Kama saa hii na feel ni kama na tour around the world vile naona the beauty of Thailand. Alafu naweza taka dem anaweza ni present. What's your love language?
Wawe.
My love language.
Sema French. Ama ni Kikale, unajua.
Physical touch.
Best position to be touched.
Obinna, you need to be here.
I am.
Shauri yake, lakini si
Cheki, cheki, guys, guys.
Ndio.